Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaendelea mahali tulikoachia. Tuliachia pale pa kupewa, kubebeshwa, kuweka dhamana ndani ya watu wengine. Tunakwenda kwenye E. Anasema weka hazina, weka hazina ya kweli kwa wachache walio waaminifu. Weka hazina ya kweli kwa wachache walio waaminifu. Hazina ya kweli kwa maana lipande neno la Mungu ndani ya watu. Unakuwa na muda wa kutosha na watu wale wachache ambao wanaonekana kuwa waaminifu, unawatengeneza, unaingiza. Kwa mfano akisema panda kweli ndani yao, kama tunamwona Yesu alivyofanya, sio kila kitu alisema kwenye umati, alichagua wachache ndio akakaa nao akijua wao wataenda wakiambukiza. Na sisi pia tupashwa kufanya hivyo hivyo. Hazina yoyote ambayo Mungu ameweka ndani yako sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya kuachilia. Na Biblia inasema kwamba kwa wingi ulivyopewa ndio kwa wingi huu utaulizwa, kwamba kile nilichokupa, ile dhamana niliyokupa, hazina niliyoweka ndani yako, umeitendeaje kazi? Kwa hiyo mtu asijigambe kwamba jamani, mtumishi ana upako kama nini. Sawa, anautumiaje kwa faida ya ufalme? Sio katika kujionyesha kwamba nina nguvu na nini, hapana. Hiyo yote ni kwamba hakikisha hazina yoyote Mungu aliweka ndani yako. Unapogundua kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, usianze kutafuta mambo yako kupitia hazina hiyo. Kuangalia kwamba sasa na mimi nataka niwe hivi. Nitatolea tu mfano kwenye waimbaji wa nyimbo za Injili. Sasa hivi wako wengi, na sio kwamba sio watumishi wa Mungu, wako ambao ni watumishi wa Mungu kweli, lakini kwa sababu ya kupoteza dira, kwa maana kwamba tena hilo swala niliuliza Roho wa Mungu siku moja na amenikumbusha sasa hizi. Akasema, angalia huko nje, kila mmoja anasema mwimbaji wa nyimbo za Injili, kila mmoja anasema ananiimbia mimi, kila mmoja anasema ni mtumishi wangu ananitumikia kwa njia ya uimbaji. Nenda kaangalia kwenye madhabahu yangu, nani anayetumika kwenye madhabahu katika hao? Na nikakuta hamna. Kila mmoja amebeba ya kwake aliyobeba, anataka yeye ndio ajulikane. Ile ni roho. Tena ndio ile roho ya Lucifer iliyomtoa katika uwepo wa Mungu. Na watu hawajui kwamba wamebeba kitu cha. Nimetolea mfano hapo kwa sababu ndio inatenda kazi kwa wengi, hata kwa watumishi inatenda. Ndio maana unakuta kwamba hata ndani ya kanisa wewe mchukue tu kijana unamuona kwamba ni mtoto, ama hata kama ni mtu mzima lakini unaona ni mtoto wa kiroho, ameanza kubadilika, ameanza kukua, wacha nianze kuwekeza hazina ndani yake. Unamchukua, unaanza kukaa naye, unaanza kuachilia vitu. Anakuwa kama vile anakusikiliza, kama vile anakuelewa. Kumbe moyo uko Nairobi, moyo uko Afghanistan, moyo uko mahali kwingine kabisa. Baada ya muda fulani unakuja kushangaa naye anataka kushindana na wewe. Ndio roho inayotenda kazi sasa hivi. Sasa hapo ndipo uharibifu ulikoanzia, na hapo ndipo ambapo ile hazina ya Mungu kuachiliwa kwa watu ilikomea hapo, kwa sababu wengi waliotengeneza watoto wa namna hiyo wakawageuka, walifukia hazina yao ndani, wakaacha, wakasema sasa tukae kijambazi jambazi, wewe njoo sikiliza, kumaliza nenda zako. Yeye akabaki na hazina yake. Ndio maana leo unakuta kuna miungu mtu ndani ya makanisa, kwamba ni yeye tu, hakuna mwingine anaweza kufanya kitu ndani ya kanisa, kwa maana ni yeye. Asipokuwepo, jamani, watu wanasema sasa mtumishi hayupo, asipokuwepo na watu hawaji kanisani. Kwa nini? Walikuwa wanamfuata yeye. Lakini kuna mahali wakati fulani kuna vitu viliharibika. Kwa hiyo yeye akaona wacha nilinde hii hazina nibaki nayo. Lakini si kweli, kuliko kubaki nayo ni afadhali uihamishie. Hamisha kwa wengine. Kama wao wamekataa, wewe peleka kwa wengine, lakini usibaki nayo. Maana katika wingi huo huo unaenda kubeba hukumu mbele za Mungu. So hiyo ndio hili neno ambalo linasema kwamba weka hazina ya kweli kwa wachache walio waaminifu na wenye uwezo. Yaani akisema uwezo, uaminifu ndio huo kwamba unaona okay, hapa hamna uaminifu. Wacha niangalie nani mwenye uaminifu mahali kwengine, hata kama ni wapi. Afadhali nikamwage mbegu barabarani, itaota kule na watu wengine watakula matunda. Lakini anasema uwezo. Uwezo unaozungumzia ni kwamba unaangalia mtu huyu ana uwezo wa kubeba hicho unachokiachilia kwake.
So kama hana uwezo wa kukibeba, kitamharibu. Shetani atakitumia hicho hicho kumharibu. Na ndio leo unakuta kwamba watumishi wengi sana tumefikia mahali pa hata tunapopotea na tumeshaanza kupotea na wengine walishapotea, lakini hawajajigundua kwamba tulishaondoka kwenye mstari, kwa sababu hawajui. Walikosa ule uwezo wa kubeba na wakabeba sana. Kwa mfano, sasa mimi sijasema tusifunge, mimi nafundisha, na madhara ya watu wengi yanatokea hapo pia. Nakuta mtu, mimi labda nafundisha nisema kwamba bwana funga funga. Kwa mfano, kuna mtumishi mmoja alikuwa anatuambia kwenye kanisa lake, akasema ili uweze kukaa kuwa mtendakazi ndani ya kanisa hili lazima uwe una uwezo, angalia habari ya uwezo wa kunyoosha mikono yako juu hivi kwa lisaa lizima ukinena kwa lugha. Sasa sio mbaya, yeye labda yeye ndo anafanya hivyo, lakini sasa kile unachokiweka kwa mtu alafu yule mtu akawa amekosa uwezo huo, hawezi kuweka mikono yake juu kwa lisaa lizima na hawezi kunena kwa lugha kwa lisaa lizima. Kumbe nilitakiwa nani amfundishe hilo? Ni mimi ninayemwambia. Sasa ukiniambia kwamba ili niwe mtendakazi lazima nifanye hivyo, nilijifunza kwa nani sasa? Si nilitakiwa nianzie kwako, dakika 5, dakika 10, nusu saa, mpaka saa nyingine unasema ah, kumbe na mimi naweza. Unashangaa unaenda. Unaona, mpaka unafika mahali unakuta kwamba unaweza. Sasa mimi sijui kwa nini alisema hivyo, lakini ndo alituambia hivyo. Mimi nilikuwa hapo, nilikuwa nimeenda kufundisha sasa hivi nikawa nawaambia watu wake. Sijui kwa nini aliwaambia vile, lakini naona nitolee mfano. Kwa hiyo unaangalia watu wenye uwezo kwamba hawa watu nikiachilia kitu wataweza kukibeba na kile kitu hakitageuka kuwaharibu wao, ama shetani hata kitumia kile kitu ambacho ile hazina niliyoweka ndani yao, kwa sababu ya kutokujua kwao, kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wao, kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu, hata wakashindwa kupokea, basi shetani akatumia ile hazina kuharibu. Kwa hiyo akitumia ile hazina kuharibu, lile lililokuwa jema litaharibika, litakuwa baya. Ndio maana unakuta saa nyingine tunakuwa tuko katika kanisa, mara unashangaa mtafaruku umetokea. Basi kuna watu walikuwa hawana uwezo wa kubeba vitu, na kwa sababu walikosa ule uwezo vikapanda juu yao, na vilivyopanda juu yao vilipokaa juu, shetani akaviona. Alipoviona vimesimama kama kinara, ndio akavichukua akawatumia sasa wao, kwa sababu wale watu wamekuwa chini kwa sababu uwezo hawana, akawatumia wao kuharibu. Kwa hiyo ukashangaa vitu vinaharibika. So kisha unaangalia wenye uwezo, walio uaminifu, lakini pia unaangalia uwezo. Mtu anaweza akawa ni mwaminifu lakini akawa hana uwezo. Hiki ni kigezo ambacho shetani anaweza akamharibu nacho mtu na akaharibu kundi na akaharibu kazi. F anasema hiyo nafikiri nini yenu imeandikwa Mathayo 13 Ya sura ile ya 10 mstari ule wa 11 anasema tanzia wa 10, wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Ya, nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini wao hawakujaliwa. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa ufahamu mdogo mtu anaokuwa nao anakosa uwezo wa kubeba kitu. Kwa hiyo anapokosa ule uwezo, kile kitu kinamharibu. Kwanza hata kama ni fundisho, anaweza kwenda kutoa tafsiri tofauti, na akishatoa tafsiri tofauti, maana halisi ya lile fundisho likaharibika. Na likishaharibika, ina maana ni watu wengi watapotea, kwa sababu watu watapelekwa katika mkono ambao ni tofauti. Kwa hiyo hilo ni la msingi na la muhimu sana kuangalia. Kwa hiyo sasa hivi utaweza kuona kwamba sasa tunarudi katika roho. Ni kwenye swala la uongozi, lakini tunarudi katika roho. Kule katika somo lililopita tuliangalia sana masuala ya utawala. Ndio maana tuliangalia mambo ya maripoti, tukaangalia mambo ya nini ya utawala. Lakini sasa hivi tunajaribu kuangalia uongozi kwa maana ya jinsi ya kusimama katika roho ama kiroho ama kuweza kuongoza watu katika lile kusudi ambalo Bwana ametupa kufanya. F. Kama viongozi ni muhimu kuhifadhi siri za uongozi kwenu mlio wachache.
Ni muhimu sana. Ndio maana unaona tumetangulia kusema kwamba uaminifu na uwezo, kwamba kuna watu ambao wanaweza wakawa ni waaminifu lakini hawana uwezo wa kubeba kitu. Dakika mbili tu wamesharopoka na vitu. Sasa unakuta kuna siri, kuna vitu vingine vinakuwa havitakiwi kutoka nje, havitakiwi kujulikana. Basi unakuta kwamba shetani anavipata na anaharibu, anaingia katikati, anaanza kupiga, kwa sababu kuna kitu amekijua ambacho hakutakiwa kukijua, kwa sababu kulikuwa na mtu ambaye uwezo wake ulikuwa mdogo. Kwa hiyo uwezo wa kudhibiti na uwezo wa kubeba akawa hana, matokeo yake akawa ametumika kama chombo. Kwa hiyo mnapokuwa kama watendakazi, mko kwenye labda ni kikundi cha maombi, ni wachungaji, ni watendakazi katika eneo lolote lile, hakikisheni kwamba siri ambazo mnaziweka zibakie kuwepo kati yenu, yani zibaki katika kiwango kile, zisiende mpaka inafika mahali jina la Bwana linaanza kutukana. Na unakuta mtu anayekosa uwezo huo anaweza akasababisha uharibifu sana, na ikishatoka kwa sura nyingine. Kwa mfano, mimi naweza nikakaa na Amos kama mchungaji, nikasema naye habari fulani za kazi ya Mungu ama za mchungaji ama za muumini ama za kundi fulani, labda waimbaji hapo ushers ama wana maombi, tukawa tunajadili lile swala tukiwa na sababu, ama nikawa nalieleza lile jambo nikiwa na sababu, alafu uwezo wa Amos ukawa ni mdogo, yeye akatoka nalo lile akaenda kwa Amina. Atakapoenda kwa Amina, kwa sababu hana sababu, hakuwa na sababu ya kulipeleka lile jambo kwa Amina, linatoka kwenye maana halisi ya lile neno kutolewa kwake, linaingia kwenye usengenyaji. Kwa hiyo likishafika pale, huyu analipokea naye anaanza kwa sababu hakuwa na sababu ya kueleza, na huyu hakuwa na sababu ya kulijua, ila wewe ulikuwa na sababu ya kulijua kwa sababu kulikuwa na kazi ama kulikuwa na sababu. Kwa hiyo linapovuka sasa ule mpaka wake, huyu sasa anaanza kutumia matumizi mabaya ya lile neno. Yule msimuone vile, yule msimuone, yule naye aliyepokea mwingine tusimuone vile, na yeye anaanza kuchunguza. Anasema, bwana mimi si tunamjua sana yule. Yule naye yule tena yule. Kwa hiyo unakuta sasa madhaifu yanaanza kuzaliwa kutokana na kile kitu kilikuwa ni chema, lakini kwa sababu Amos alikosa uwezo wa kuweza kukibeba, kusudi likaharibika. Na lilipoharibika likazaa kitu chengine. Inaenda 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 inarudi, linanifikia mimi, labda ni mimi ndio niliambiwa ama labda nini. Anasikia za kweli, nani alisema hivi? Ni Amos. Amos huyu anakuja kumfuata Amos, nimesikia kitu mimi kimeniumiza sana nini. Akasema mimi nimeambiwa na mama. Mama huyu askofu Tayari yule ushaanza kumtengenezea mazingira fulani. Hivi kwa nini amenisengenya? Kwa nini amenifunua mimi uchi wangu nje? Kwa nini amefanya? Sasa yule mtu tayari ameshaharibika, moyo wake unaanza kuharibika. Lakini lengo na kusudi halikuwa hilo. Ni kwa sababu kwamba kuna mtu Amosi alikosa uwezo wa kubeba lile jambo jinsi alivyokuwa anakabidhiwa ili liweze kubebwa kwa sura fulani, likaenda mpaka likazaa uharibifu. Kwa hiyo sasa unakuta yule anaweza akaniogopa, akaniheshimu, akaona naendaje kumuuliza mama. Kwa hiyo acha ninyamaze tu, lakini tayari ushaweka ukuta kati yake na mimi. Hawezi kuniamini tena, na akinikaa niangalia ananiona vibaya, hawezi kuniheshimu tena kwa sababu kuna kitu na mimi sio sijui. Mimi kila ninapomsogelea anabaki kuniangalia tu, kumbe. Kwa hiyo umeweza kuona uwezo ni muhimu sana, hata kama mtu ni mwaminifu, lakini uwezo, kifua, tunasema kifua cha kubeba ndio kinatakiwa, kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima vitolewe ili viweze kutendewa kazi kwa ajili ya kusababisha labda ule uharibifu ambaye labda kuna uharibifu shetani alikuwa anafanya, na wewe umegundua kwamba uharibifu huu unafanyika kwa sababu hii. Kwa hiyo sasa wacha tukae na Amos tuone namna gani anaweza kufanya. Kwa hiyo sasa mimi ndio nikaliweka tu, nilikuwa na sababu, lakini kwa sababu yeye amekosa kile kifua, kwa hiyo hata yale maombi labda tulikuwa tumesema kwa ajili ya maombi ama kwa ajili ya kumsaidia, labda tulikuwa tunaweka mikakati kwa ajili ya kufanyika, inapotea. Kwa hiyo sasa ile ikishaenda kwa sura ile na ikarudi tena ikanifikia mimi, nguvu, haki na uwezo wa sisi sasa kwenda kusaidia lile jambo unakuwa umepotea.
Maana hata yule mtu hataelewa, maana atasema ni kwa sababu hiyo mbona mkufanya siku zote tayari. Labda sisi tunasema tuliombee kwanza, tuone tunapataje kibali, alafu tutakwenda nalo vipi. Likawa limeshaharibika kabla hata sisi hatujamaliza maombi ama hata hatujaanza maombi. Kwa hiyo unakuta kwamba hata mtu huyo sasa hataweza kusaidika kama ilikuwa ni kitu cha kumsaidia, matokeo yake tutakuwa tumeendelea kumharibu. Kwa hiyo watu wenye uweza wa kubeba kitu, hao ndio uhakikishe kabisa unakabidhi ama unaweka hazina ndani yao, unahifadhi siri ndani yao. Haleluya. Ndio maana Yesu aliwaambia hawa, nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Vitu ambavyo wale wanafunzi walikuwa wanajua wa Yesu sio vitu ambavyo watu wengine walikuwa wanajua. Wengine walikuwa ni mashabiki tu, lakini wale walijua, wakawa wanaenda naye, wanaenda naye. Na ndio maana alipowauliza na nyinyi mwataka kwenda, kwa sababu watu walisikia maneno fulani fulani Yesu akisema bali mimi ni mkate, wakasema sasa amekufuru, tuachane naye. Tulifikiri kwamba ni mtu wa maana, lakini tunaona anatuelezea vitu vya ajabu. Ndio akawageukia wanafunzi, na nyinyi mwataka kwenda? Wakasema tuende wapi? Na wewe ndio umebeba uzima. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu walikuwa tayari wana siri ambazo walikuwa washazijua, ambazo ziliwaweka wao waweze kukaa. Na hii ndio mimi niweze kusema, hilo ndio kanisa linalotafutwa, hilo ndio kanisa linalotakiwa kuandaliwa, kwa sababu leo hii siku zote nasema ndani ya makanisa yetu tuliyookoka hakuna watu permanent, hakuna watoto, hawapo wale ambao leo wanaandaliwa kwamba ni wana. Mtu anasema mimi ni mwana wa Mungu. Haya, kwenu wapi? Unakuta leo amehama huku, kesho yuko kule, kesho kule kule kule, leo atakaa hapa, ataona baba ameharibu huyo na mwingine. Na ndio maana unakuta watu ukienda Lutheran watu wanaaga, wengine wanaaga, wanapewa na barua wanaenda kama wanahama mji. Huku kwetu mchungaji atakuja kujua umemaliza mwezi mzima huko Dodoma, na alikuwa amekaa hapa na kulea, hata kumwambia kwamba umeenda umwambie. Sasa wewe ulikuwa mtoto wewe kweli? Hatuna watoto. Lakini Yesu, Biblia inasema kwamba sisi ambao tuliompokea Yesu tumepewa nafasi na kibali cha kuwa wana wa Mungu. Ule uwana wa Mungu, huwezi kuwa mwana wa Mungu, lazima uwe umelelewa mahali, udhihirishe ule uwana ndani ya ile nyumba ambayo ndio umewekwa ndio kwenu. Ndio maana tunaambiwa tuwaheshimu baba na mama ambao waliotuzaa. Kama siwezi kumheshimu baba yangu na mama yangu, nawezaje mheshimu Mungu? Siwezi. Heshima yangu lazima ianzie pale. Na baba na mama ambao wamesema, sio babako aliyekuzaa kimwili tu, na aliyekuzaa kiroho, anayekulea kiroho. Wewe unamsengenyaje mchungaji wako? Unamtukanaje mchungaji wako? Unamdharauje mchungaji wako? Unamwekaje kwenye kinywa chako na kumsema vibaya? Na ndio watu waliookoka wanafanya hivyo. Hawaogopi hata hofu ya watu. Nenda kamtafute Mkatoliki msikie anamsema padri wake. Huwezi kuwasikia. Wanawaheshimu kwamba ni mababa zao. Waluteri wanawaheshimu ni mababa zao. Ingia huku kwetu, utafikiri ni machokora. Anaona kwamba huyu, kwa sababu hatuna baba, sisi sio watoto. Ndio maana anaweza akaamua saa yoyote, akaamua kaondoka. Ndio nasema wewe unamwandaa huyu, wewe wakati unamwazia mema, yeye ndo anawaza kule. Ndio machokora wako hivyo. Yeye anaangalia tu wapi nitapata chakula sasa hivi. Ndio maana unakuta kule Kenya wanatembeaga na mavi mkononi, wanaweka kwenye magodoro. Wakikujia kwenye gari, usifikiri kwamba wanakujia kwamba wao ni watoto. Wanakujia wakiwa ni wakubwa kama wewe unaoendesha gari, pamoja na kwamba ni watoto. Wakifika pale wakikuomba uwapatie, wanachukua mavi wanakupiga nayo, wanaenda zao. Na hakuheshimu. Na hicho ndicho ambacho tunachofanya, tumekaa kama machokora. Anakuja kanisani kuja kukaa, anaangalia kile anachokitafuta. Akiona akipata, anachukua mavi anakupiga nayo. Ataacha bomu hapo, maneno machafu mabaya, anaondoka nenda zake. Unabaki unanyuka. Sasa kwa sababu tunakuwa sio watoto, tumekataa kulelewa, tumekataa kuwa watoto. Na kwa namna hiyo sasa ndio maana hatuwezi kuzijua hata siri za ufalme. Siri za ufalme wanapewa watoto, wana. Baba gani mjinga aende akaanze kuelezea utajiri wake kwa watoto wa nje? Ataeleza kwa wake wa ndani, wale wa ndani. Siri yake ataeleza kule ndani. Sasa siri ndio inayosema kwamba hata sasa hivi ukiangalia, ukienda kwa Wakatoliki utaona wokovu unasimama. Nilisema nafikiri kule nyuma, wokovu unaanza kupanda juu kwao. Ukienda kwa Waluteri injili inapanda juu. Kila mahali ukienda unakuta kuna vikundi vya charismatic wanaabudu tena katika roho. Ingia kwenye makanisa yetu, ingia katika nyumba zetu za ibada, utakutana tena na ndombolo, watu wako wana katika kiuno wanafanya hivi. Uliona wapi kwenye Lutheran wakifanya hivi? Uliona wapi kwa Wakatoliki wakifanya hivi?
Wanaondoka kule, wakija huku wanaanza kuwa waimbaji wa nyimbo za binafsi. Mbona hawawi waimbaji wa nyimbo za binafsi ukiwa kule Katoliki wakaimbe pale mbele ya altari? Uliwaona wanafanya hivyo? Ukienda Luterani wana kwaya za watoto, za wamama, mpaka na za wababa wanazo, na kwaya kuu sio na vijana na nini, kwa sababu mbinguni kuna kwaya. Mbinguni hakuna waimbaji wa nyimbo za Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hicho kinaleta shida, hatuwezi kujua siri, lakini sisi tunataka tukae tuwe wana, tusijue siri. Ukikaa usitafute, sasa sijasema tusifunge, usitafute kufunga siku 70 ndio Bwana aseme. Utafute kukaa chini ya kiti hapo ukiwa umekaa na Bwana aseme. Wewe umekaa tu umetulia, anaanza kusema. Sio mpaka uende ukaanza kupigana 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 ndio asema hapana. Mtoto anayekwenda kwa baba yake, anayekaa na baba yake wakati wote anakuwa kwenye utulivu na baba anasema naye. Huwezi kwenda kwanza kumshika mashati kwamba lazima useme leo, lazima useme leo, lazima useme leo. Ndio maana tunasikia shetani akisema na sio Mungu. Kwa sababu Mungu hatafuti kwa nguvu ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe wana, tuzijue siri za Mungu. Unakaa unaanza kuona anaanza kukufundisha vitu na mimi sasa mpaka nafika mahali unasema na ile andiko nilikuwa nalisoma siku zote ndio hivi nilivyo leo. Ndio maana mimi hata watu wengine wakiniuliza maswali, mimi nasomaga hapa, mbona sielewi? Mimi kama sijaambiwa sisemi. Nitakujibu nini? Nitakujibu mambo yangu. Unaweza kuta hata mimi andiko hilo nina swali nalo pia, silielewi. Lakini nashangaa kuna siku moja yamkini wakati huo sijaelezwa kwa sababu aliona uwezo wangu ni mdogo wa kuelewa. Kwa hiyo anasubiri nikishakuwa nikafika hatua fulani ndio anasema sasa umefikia umri huu, nitaachilia hii sasa hazina na wewe uchukue. Na wewe unaenda kung'ang'ana kwenda kufunga siku 70 Bwana aseme na wewe. Ndio maana mnasikia mashetani wakisema, alafu nafikiri ni Mungu amesema. Na kufundisha namna ya kukaa. Sijasema tusifunge na kuomba, nisikilize vizuri sana. Lakini sio kwamba nafunga na kuomba ili Mungu aseme. Mungu hahitaji kufunga kwangu ndio aseme. Mimi ni mtoto wake. Nahitaji nikae na yeye vizuri, nimtambue kwamba ni baba yangu. Na kumtambua Mungu kama ni baba yangu, amenipa baba kwanza wa kiroho wa kuishi naye. Kama mimi namsengenya baba yangu wa kiroho, nategemea Mungu aseme kutoka wapi? Hawezi kusema, utamsikia shetani akisema. Lakini kama unaheshimu, kama unamheshimu, umekuwa kama mtoto na unaheshimu mamlaka ambayo Mungu ameiweka juu yako, Bwana atasema na wewe. Ataendelea kuendeleza ule uwana ndani yako, na mwisho utaendelea kumjua zaidi, utaendelea kumjua zaidi na utaendelea kushuka ukimjua zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siri za mbinguni tutazijua kwa sura hiyo, kwamba tuwe na umuhimu wa kuhifadhi zile siri, tuweze kukaa, tuache kurukaruka. Hata ukimkuta baba yako yuko uchi, hata ukimsikia amekaa uchi vipi, ufanyike kuwa Jafeth na nani na yule kaka yake. Usifanyike kuwa ni Hamu yule, usifanyike kuwa Hamu kukimbia na kuanza kusema hey, yule alianguka jana nilisikia. Hapana. Ndio maana nimesema kwamba kama unasema iwe ni kwa sababu na ujue ni nani unasema naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini unasema hilo? Haleluya. So tunatoka hapo kwenye F na kwenda kwenye G. Unaweza kuwaendeleza kwa wewe kuwa kielelezo kwa kutenda wema. Kuwaendeleza katika kuwafundisha, sio katika kuwapa tu elimu kama hivi tunavyofanya tunakaa darasani, lakini pia kuishi kwangu, kuonekana kwangu, matendo yangu ni mafunzo halisia ya kuweza kuwafundisha wale walioko chini yangu ili waweze kuniiga, yani kuiga kile wanachokiona kwangu, kwamba kila wakikaa wanatamani kujifunza. Sasa hawatatamani kujifunza katika kile wanachosikia tu, bali watatamani kuendelea kujifunza kutoka kwako pia katika ule mwenendo ulionao. Kwa hiyo unakuwa na watoto wanaanza kuiga wewe ulivyo. Nilikuwa namuonaga TB Joshua, wale sio manabii wake wanaita sio wise men wenye hekima, wote walianza kuchana staili moja. Kila aliyekuja pale alikuwa na staili yake, lakini walivyoingia tu pale ndani wakaingizwa kwenye hiyo nafasi ya utumishi huo, wakaanza kufuga nywele kama za TB Joshua. Sasa sijui kama walikuwa na kinyozi mmoja, sijui, lakini wakaanza kuta, ukiwakuta wote wana staili ile moja, wakaanza kuvaa mashati kama TB Joshua, wakaanza kutoa nje staili zile zile alizokuwa anavaa. Sasa nimetolea tu mfano huo. Sasa sisemi kwamba mkaenda mkavae magauni kwa sababu mimi navaa gauni, hapana.
Nina maana kwamba kuna vitu ambavyo utakuwa unaviona kwa baba yako na wewe utakuwa unaviiga, kwamba unaona kwamba mimi nasikia amani, nasikia nafarijika na jinsi ninavyomuona kiongozi wangu alivyo. Kwa hiyo unaanza kujifunza vitu kutoka kwake. Kwa hiyo vile vitu unaanza kujifunza na wewe unaanza kuviapply, unavitendea kazi. Kwa hiyo matokeo yake mtajikuta mnaanza kufanana. Na hivyo ndivyo ambavyo tunavyotakiwa kufanana na Kristo. Sasa hatuwezi kusema kwamba mimi ni mwana wa Mungu, mimi mwana wa Mungu. Hata huyo Kristo mwenyewe sifanani na yeye kwa lolote. Na naacha kufanana na Kristo kwa sababu hata yule baba yangu wa kiroho ninayekuwa naye sifanani naye. Sasa utafanana na Kristo kutoka wapi? Unless kama babako wa kiroho ni jambazi. Ndio maana nataka kufanana naye. Lakini twapashwa kuwa kielelezo. Kwa hiyo mimi kama ni kiongozi wa maombi, mimi ndio natakiwa niwe muombaji namba moja, ili wao waweze kufuata. Nilisema pale mwanzo kwamba siwezi kuwaambia kwamba waje kwenye maombi. Tunakutana saa 9 kwenye maombi, mimi naja saa 10. Watakuja saa 9 mara kwanza, watakuja saa 10, samahani. Mara ya pili nitakuja saa 9:30, samahani. Mara ya tatu, ya nne, utaona mmoja mwingine anaanza kuja saa 10 na yeye. Kwa sababu umemfundisha wewe, amekuona wewe unafanya hivyo. Pamoja na kwamba unaomba sana, anakuona ukiomba unaomba sana. Yale maombi ni sehemu ndogo sana ya kufundishwa. Lakini yeye wewe umekuwa kielelezo kwa jinsi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ni kuja kanisani, wewe wa kwanza. Mkipatana katika jambo lolote, wewe ni wa kwanza. Mimi katika wote hawa hakuna anayeingia kanisani wa kwanza kama mimi. Mimi ndo nakuwa kwanza. Nasema na milango inafunguliwa nikiwa hapo, ili mtu wa kwanza anayeingia nimuone. Kwa hiyo uweze kuwa kielelezo, na ukiona unafanya hivyo na wale ulionao hawajifunzi kitu, anza kufikiri mara mbili, utafute nani utaweka hazina ndani yake. Hawa hawafai, hawataki kujifunza. Watazame, waangalie, waache kama walivyo. Umesema, ukisema hawasikii, kwa kufundisha hawasikii, kwa wewe kuwa kielelezo hawasikii. Funga zipu yako, wewe endelea kutenda. Tafuta wale waaminifu utakao kuwakuta, uanze kufanya nao, kuwafundisha. Ukishawafundisha katika maneno, kujifunza, katika kutenda, wakaanza kuwa na wao kielelezo, hao wengine wataanza kujifunza kutokana na hao uliowafunza. Watatafuta namna ya kukimbia wawakute, kwa sababu wewe ukiacha safari ukasema unageuka nyuma kwao, utapotea. Lakini sifa ya kiongozi ni kuhakikisha kwamba unaendelea mbele na unaangalia nani. Si Yesu alitoa mfano akasema alikuwa na harusi ya mtoto wake, akaalika watu harusini. Ilipofika siku ya kuja na kadi wanayo, kila mmoja akatoa sababu zake. Akasema sawa, endeleeni. Akamwambia watendakazi, nendeni kakamateni watu barabarani, hata mkikuta vichaa bebeni waleteni, maana chakula kimepikwa lazima wale. Kwa hiyo kuna kitu kinatakiwa kufanyika, lazima kifanyike. Ndio maana hazina imewekwa ndani yako na huwezi kukaa nayo, lazima uiachilie. Na wale wanaotakiwa kuachilia kwako hawako tayari, tafuta utakao waachilia, na ukisha waachilia wale, utakuwa umepunguza ule mzigo, utakuwa huru na utaenda kupokea mwingine. Sasa wale waliokataa watajifunza kwa wale, ina maana ile nafasi yao ishachukuliwa, haipo tena. Kwa hiyo watajifunza kwa wale wengine, na wewe utaendelea mbele, na wale wataendelea kukufuata, na kusudi litaendelea, kazi itasimama, kuliko wewe ubaki na wale wabaki, kwa sababu wale wamekataa na wamekufanya wewe ukakataa. Kwa hiyo ujifunze kuwaendeleza kwa njia ya kielelezo. Hiyo ndio lugha ya mwisho ya kuzungumza, kwa sababu mafundisho kila siku tunafundishana, lakini lugha ya kielelezo ni muhimu sana, na mimi huwa napenda sana kuitumia hiyo. Nikiona kile ninachofanya hutaki kusikiliza, wakati mwingine nitafanya makusudi, nitakuangalia na nitanyamaza, nitasema, nitasema, mwisho nitanyamaza. Ikifika mahali ukaona nimenyamaza sisemi tena, basi ukajipange upya, maanake ukurasa wako umefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kutafutwa ukurasa mwingine uweze kufunguliwa. Kwa hiyo hiyo kuwafundisha watu kwa kuwa kielelezo inatakiwa ianze mimi kama kiongozi. Kwa hiyo kama mimi ni kiongozi wa praise and worship, lazima niwe kielelezo kitabia na kila kitu. Mimi ni mchungaji, lazima niwe kielelezo. Wewe huwezi kuja kanisani saa 5 wewe na wewe ndio mchungaji, Unategemea washirika waje saa ngapi? Saa 6. Watakuja saa 3, alafu mchungaji hauko, alafu wanafanyaje? Wanakuja, wanaingia hapo, wanakaa mpaka saa 4 mchungaji uonekane. Ili wao wafanye nini? Kesho kutwa wanasema kwamba yule mchungaji anakujaga saa 5, ngoja na mimi nifanye hiki na kile, alafu nitakwenda. Wanakuja saa 5:30. Kuna kanisa hapo? Hakuna kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nani ameua kanisa? Ni wewe ambaye ulishindwa kuwa kielelezo. Kwa hiyo wewe uwe kielelezo katika chochote, hata kama ni kidogo kwa namna gani. Na unakuwa kielelezo wakati unapotambua ya kwamba kuna jicho linakutazama. Hiyo ni hatua ambayo lazima uifikie ndio utaweza kuwa kielelezo. Kwamba kila wakati katika kile unachofanya ndani yako lazima uwe unajihisi kwamba kuna jicho linanitazama. Kuna jicho linanitazama. Nisipofanya hivi nitaonekanaje? Mbele za Bwana nitaonekana. Yaani unajikuta unakimbia. Mimi kuna wakati mwingine, kwa mfano wakati mwingine nachelewa. Kama kipindi hicho nilichokuwa kwenye semina, nilikuwa narudi nimechoka, kwa sababu uko unakuta umeng'ang'ana na mapepo, umechoka, unakuja tena mpaka mnalala ni saa 7 usiku. Na asubuhi inatakiwa semina inaanza saa 2:30, saa 2 watu wako pale. Nachoka nasema nasema mwenyewe mimi kesho hata morning glory siendi. Sitakuja kanisani asubuhi. Wacha nilale. Mungu anaelewa. Ile saa ya kuamka inafika. Nasikia tu, nasikia nilale tu. Naona kama vile watu wananitazama dirishani. Nasikia kama vile watu wananiona. Naona kama vile naonekana. Lakini niko mwenyewe chumbani. Nitaamka, nitakimbia, nitakuja hemani. Lazima nifike kwenye hatua hiyo, na lazima ufike kwenye hatua hiyo. Ndio unakuwa kielelezo. Ndio utaweza kufundisha kwa kielelezo. Sio leo utakuja, kesho hata kama ukiamua huji, hakuna kitu kinakusukuma kwamba uje. Bado. Bado una safari. Kwa hiyo ikishafika kwenye hatua ambayo hata wakati nafsi yako yenyewe imekataa kwenda, lakini inajikuta inaenda. Inasema siendi, lakini inajikuta inaenda. Basi umeanza kufika mahali pazuri. Kwa hiyo chunguza hilo ukalione katika maisha yako. Ndio utajua sasa naanza kusomeka kama kielelezo. Naweza kusomeka kama kielelezo kwa sababu lile linakuwa ni jicho la Mungu linakutazama. Kwa sababu gani? Mungu ameamua kukuweka kwenye display. Unaonekana kuliko unavyofikiria wewe. Unasomeka na watu kuliko unavyofikiria wewe. Wewe unaweza ukajiona mimi ni wa kawaida tu, ni wa kawaida, lakini kuna tayari Mungu alishaanza kukuweka kwenye display. Ashaanza kukusogeza mbele. Kwamba ameshakuamini, anaanza sasa kukusogeza mbele. Na anapokusogeza mbele, jicho lake liko makini sana kukutazama wewe, kwamba usimwaibishe pale mbele. Ndio maana unafika mahali unaona kama vile hapana, hapana. Kwa hiyo unajikuta ushaamka. Unasema kwamba mimi siendi. Unajikuta ushaenda. Yaani nakuwa hivyo, mwili unakuwa hautaki. Lakini najikuta inabidi lazima niende nifanye. Labda tu itokee kwamba vitu vimegongana. Ndio sasa itabidi nitakuwa kwenye kimoja, lakini pia ni katika lile lile la Bwana. Lakini sio kwamba sijui nini, sijui mambo yangu, sijui kitu gani. Hakuna kitu chako. Yaani wewe unakuwa kielelezo kwa sababu umeshinda hali inayokuzunguka. Umeshinda mazingira yanayokuzunguka na umewashinda watu. Hakuna mtu anayeweza kukuzuia kwa kitu chochote. Kwamba una uwezo sasa wa kupangua watu. Rudini huko nyuma, mimi naenda. Unataka kwenda na mimi, angalia mimi nafanya nini. Mimi si ndio? Yaani unakuwa kielelezo sasa. Inabidi wakutazame. Wakikutazama ndio mnaenda. Lakini sio kwamba huyu anaenda hivi, huyu anaenda hivi na wewe unaenda hivi. Alafu ati mko njia moja. Hamwezi enda pamoja maana hamjapatana. Kwa hiyo lazima uwe kielelezo katika yale unayoyafanya ili wengine waweze kujifunza kutoka kwako. Na wakikataa, nimekupa dawa. Nenda kaokote wapita njia na vichaa huko barabarani, waje wakafanye kazi. Amina. Amen. Hiyo nafikiri kitini chako kinaonyesha Yohana sura 13 na mstari wa 15. Yesu alikuwa kielelezo. Naona hapa aliwafuta, aliwatawadha miguu. Yeye alifanya hiyo kazi. Alafu leo wewe unasema wewe ni mchungaji unabeba briefcase uweze kufanya nini? Yeye alijifunga taulo akawaosha miguu watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akakataa, lakini akasema ukikataa hauna shirika na mimi. Kwa hiyo hilo liweze kukaa ndani yetu. Yesu alikuwa kielelezo kwa mfano. Paulo pia alikuwa kielelezo. Yoshua pia alikuwa mfano wa Musa, kwamba alisimama yeye mbele akawa kielelezo wakati alipopokea kijiti. H.
Maombi kwa ajili ya kiongozi wenu ni muhimu sana na sio kulalamika kwa ajili yake. Unaweza ukawa wewe ni kiongozi, labda ni mchungaji, una watendakazi wako chini yako, na hata kama wanaomba bado hawana kibali cha kulalamika juu yako, kwa sababu ni jukumu la wao kuelewa na wewe kuelewesha ama kuwaelimisha ya kwamba katika chochote wanachofanya hapo wanafanya kwa ajili ya Bwana na si kwa ajili yako. Hilo lazima litambulike, lieleweke kwamba kutumika kwako au nitumikii mimi, unamtumikia Mungu, na mimi nina mraba wangu ambaye natakiwa kuusimamia, na mimi pia naenda kutoa hesabu. Kwa hiyo sote katika kile ambacho ulichopewa kufanya na nilichopewa mimi kufanya, vyote viende vikaunganike katika kutimiza lile kusudi la Mungu. Lakini ukiwa na watu ambao umewabeba na wao wanakuona wewe kwamba wewe ndio unatakiwa ufanye hivi, wewe ndio unatakiwa. Ndio unaona wale wana wa Israeli sasa walianza kupiga kelele na kumnung'unikia Musa na kufanya nini na nini, na mwisho hawakufika na Musa hakufika. Maana walimfikisha Musa mahali pa kwanza kuna yeye pia kuingia kwenye kunung'unika. Wao walinung'unika na yeye akanung'unika, kwa sababu alisukumwa kunung'unika. Hicho kitu Mungu alinifundisha. Kuna wakati ambapo nilifika mahali mpaka nikasema, baadaye nilikuja kuitolea ushuhuda nikasema kwamba kama Yesu angerudi kipindi hicho, mimi kabisa nilijiona mbinguni siingii, kwamba hali na mazingira yaliyonizunguka ya nilizama, nikajikuta naogelea huko, nikazama huko. Nikafika mahali nikaona kwamba kila kitu kimekuwa kibaya. Nikaingia na mimi nikaanza kunung'unika, nikaanza kulalamika, nikaanza kuona kukata tamaa, nikaona kila kitu kwamba hakifai. Lakini namshukuru Mungu alinipa neema ya kuweza kusimama. Sasa hii inatufundisha sisi kwamba tuko katika idara fulani fulani, labda unatazamia kitu fulani na usikione. Tambua kabisa kwamba wewe kama uko chini ya uongozi, wewe umeitwa na Mungu, na hata yule kiongozi anaweza kuwa yeye hana hicho anachofikiria kwamba anacho. Kwa hiyo sana sana unachotakiwa, hata kama ni udhaifu unaoona kwake, muombee. Sio kwamba Musa alikuwa perfect. Musa alikuwa na madhaifu mengi sana, lakini haikumfanya Mungu asimuite na kuwa kiongozi. Kwa hiyo Mungu anaweza akamweka kiongozi juu yako, lakini akawa na madhaifu, lakini haifanyi Mungu kukupa we kibali cha kumhukumu, cha kumsema, cha hivyo kumnung'unikia na kadhalika. Ndio maana taifa la Israeli kila siku walikuwa wanaangamizwa kidogo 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 mpaka mwisho wakaangamia, kwa sababu kila siku walikuwa wanamnung'unikia Musa na kumlalamikia, na ndio akamfikisha mahali akapata hasira. Sasa neema ya Mungu iweze kututosha katika hili. Uko ni kiongozi katika idara, hakikisha kwamba wewe unambeba yule kiongozi wako wa juu. Na wewe kama ni kiongozi wa juu, hakikisha unawatengeneza wale walio chini waweze kukubeba, wasinung'unike. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali panapokaa na manung'uniko, kazi ya Mungu haiwezi kwenda. Tunarudi pale pale kwa Musa, mtaangamia nyote nyote, na Mungu ataachana na nyinyi, ataondoka zake aende zake, Roho wa Mungu ataenda. So hicho ni kitu ambacho ni cha kuchunga na kulinda. Wewe uliye chini ya uongozi na wewe uliye kiongozi, hakikisha kwamba kama wewe ni kiongozi, uwe umeandaa na kutengeneza watu wako vizuri, waweze kuelewa kwamba wanamtumikia nani. Leo hii tunaona kwamba utumishi umekuwa mgumu na watu hawapo. Kama hicho ninachosema kwamba Roho wa Mungu alisema na mimi, akiniuliza hao watu wanaozunguka huko barabarani wakisema kwamba wananiimbia mimi, mbona siwaoni kwenye madhabahu? Sasa na kweli mimi nikaanza kusema na kweli, na kweli, na kweli. Yaani najiuliza tu kabisa, kweli wako wapi? Mbona hawaonekani? Ukimgusa, kila unayemgusa anataka alipwe hela. Kila unayemgusa anataka alipwe hela. Sasa neema ya Mungu iweze kutosha. Lakini hawa watu wamekuwa vile kwa sababu gani? Kwa sababu waliharibiwa. Kuna wakati waliharibiwa. Kuna wakati hawakuandaliwa. Kuna wakati hawakutengenezwa. Kuna wakati ambapo hawakufundishwa. Ambapo zamani tulikuwepo watu walikuwa wanahudumu, wote walikuwa wanaonekana kwenye madhabahu. Sasa hivi hata mtu akikaa ndani ya kanisa kidogo tu akasikia nyimbo fulani inakuja, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Natafuta promoter anipromote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa, Mungu amekupa neema, itumie sasa kwa ajili yake. Sasa wewe huwezi kushinda unanung'unikia mchungaji wakati wewe umeshindwa kusimama kwenye nafasi yako. Ulitaka nani aje akasimama? Ulitaka nani aje akasimama? Sasa hivi kila mtu anafungua huduma, kuna huduma binafsi sasa hivi pia, sio waimbaji binafsi peke yake. Kuna huduma binafsi. Kila mtu sasa hivi anafungua, wale wale waliokaa wanaimba sasa wameangalia, kwa sababu washaharibiwa na hawataki kuwa chini, wanafungua huduma binafsi. Kila mmoja ameanza na huduma, kila mmoja anatokeza na huduma, kila mmoja anatokeza na huduma zake, kwa sababu hawataki kutumika kwenye madhabahu. Madhabahu tafuta watumishi hawapo, tafuta wainjilisti hawapo, tafuta watu wa praise hawapo, tafuta watenda kazi watakaoweza kusimama kwenye madhabahu hamna. Ni hao wachache tu wanaopatikana, tena ndio wanaringa, utafikiri sio ni kitu gani. Lakini neema ya Mungu iweze kututosha. Wanaishi hivyo, lakini kuna siku neema ya Mungu itakuja kuwatosha. Zamani kila mmoja alikuwa anafurahia kutumika kwenye madhabahu. Hakuna mtu alikuwa anadai pesa, tena walikuwa wanatoa pesa zao ndio wanakuja kutumika. Sasa hivi ili mtu aweze kutumika, anataka alipwe nauli, apewe chakula, apewe sijui nini na makorokoro mengi. Unamdai mchungaji, sadaka yenyewe hutoi, unataka mchungaji akupe hiyo pesa itoke wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunatakiwa kuwatengeneza, kuwaandaa, kuwafundisha waelewe. Wakikubali sawa, wakikataa na wewe usimame katika hiyo nafasi, uweze kujua kabisa kwamba wewe unawajibika katika eneo fulani na ufanye kama ambaye hakuna mtu mwingine anatakiwa kufanya. Kuna wakati kwa tunafungua kituo Moshi, nikiwa kwenye utumishi mwingine zamani sana, tulikuwa kwenye ukumbi fulani, ulikuwa ni ukumbi wa sinema. Ule ukumbi ulikuwa umekaa kaa tu. Dada mmoja akakaa akanifuata, mimi nilikuwa nasimamia hiyo kanisa kama kiongozi. Akaniambia mimi nataka nitengeneze ile madhabahu ikae vizuri. Nikamwambia unataka kuifanya nini? Kama nataka nikanunue vitambaa sijui nini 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 makorokoro, akasema na kapeti na nini na nini. Nikamwambia Mungu akubariki. Akaenda peke yake na hakutaka mtu ajue, na mpaka leo hii watu waliabudu pale na hakuna mtu alijua kwamba ni mtu amesimama. Leo hii sasa utakuta wewe ukitaka kutoa ni lazima kila mmoja ajue ya kwamba mimi, mnaona kile kitu pale madhabahu ni mimi ndio nilitoa. Mnaona ile ua pale ni mimi ndio nilitoa. Mnaona? Alafu ndio sasa hiyo unaenda mkaba nao kwa mchungaji na kuanza kunung'unika na kulalamika. Tunajitoa kama nini? Lakini mchungaji haoni. Tunaanza kunung'unika. Hiyo kazi ambayo mtu unaokuwa unafanya unatumika kwa namna yote ile, ni utumishi wako na Mungu. Thawabu yako utaipata kwa Mungu. Mwacheni huyo mchungaji naye atumike naye kwa Mungu wake, kwa kazi aliyopewa kufanya, kwa sababu kanisa hilo sio la kwake. Yeye naye pia ni mjoli kama ulivyo wewe. Sasa mkiwa kanisa mko kama hivi, wewe ukaamua kusimama katika nafasi yako, haya kama ni ya kwenye madhabahu, wewe ukaamua kusimama, kazi yako unatengeneza kanisa kuliwe safi. Wewe ukaamua kusimama, kazi yako ni maombi, kumuinua mtumishi wa Mungu. Wewe ukasimama ndio unaongoza praise. Wewe ukasimama ndio unakaribisha watu. Wewe ukasimama ukafanya hivi. Kila mtu anasimama kwenye zamu yake, kila mtu anasimama kwenye wito wake. Kazi ile ya Mungu inatendeka na kila mmoja anapokea thawabu yake mbele za Mungu. Na mchungaji atatumika kwa uhuru, kwa furaha, kwa sababu mikono ipo inatenda kazi zile nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya ni mambo muhimu sana ambayo ndio tunakutana nayo katika kanisa. Unakuta wakati mwingine mpaka ndo hata na sisi tunaingia tunaanza kudeki, tunaanza kufanya nini. Unakuta vitu ambavyo hata hatustahili kufanya, lakini inabidi tufanye kwa sababu unaangalia unaona kwamba kuna mtu mahali hajasimama kwenye nafasi yake. Sasa mimi nimeamua kuachana nao, mimi wacha nifanye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mchungaji ndo anahangaika, yeye ndo afanye hiki, yeye ndo afanye hiki, yeye ndo afanye hiki. Lazima tuweze kutambua hayo na kila mmoja asimame kwenye nafasi yake kama kiungo Kuhakikisha kwamba kazi inatendeka na sio kulalamika. Wewe kile ambacho unachoona kwamba hakijakaa vizuri kifanye. Usiende kwenye kanisa. Nimetoa mfano huyo dada ambaye ana nini, umekaa hapo kwenye kanisa miezi 6 mwaka. Unasema hivi hawa hawaangalii, hawaendi kwenye madhabahu zingine, wakaenda wakaangalia wakaona zilizopambwa. Sasa na wewe si upambe sasa. Wewe unataka nani apambe? Unataka mchungaji ndio apambe? Kama unataka mchungaji ndio apambe, mchungaji ndio ahubiri, mchungaji ndio afanye, hapana. Wewe unafanya nini? Kumbe jicho lako liliona ili ufanye. Amina. Kwa hiyo neema Mungu itoshe. Jicho lako Mungu alikuonyesha uovu ndani ya kanisa ili uombe kwa ajili ya hao. Jicho lako Mungu alilionyesha kwamba kuna upungufu katika eneo fulani ili usimame ufanye na sio kulalamika. Amen. Kwa hiyo kila mmoja aweze kuelewa kwamba anawajibika mbele za Mungu katika kazi anayotakiwa kufanya. Pia kiongozi anapaswa ajenge tabia ya maombi na sio kulalamika kwa ajili ya walio chini yake. Hiyo nimeshaielezea hapo mpaka nikasema, ndio nikatoa mfano kwamba unakuta hata zingine kama ni askofu, ni mchungaji, atadeki, atafanya nini, hata lalamikia wale wa chini. Nimesema hilo nikasema kwamba ukiona una kielelezo, wewe kuwa kielelezo ndio cha mwisho, elimu yako ya mwisho unazoweza kuwapa watu, kwa sababu umefundisha wamekataa, umekemea wamekataa, umewaita wamesema nao hawasikii. Kwa hiyo unaanza kufanya wewe waone wajifunze, hawaoni hawajifunzi, funga ukurasa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Waache wakae tu wanavyotaka, iko siku Mungu atakuja kukutana nao. Usiwalalamikie, waache sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivi ni vipengele vitatu vinne ambavyo vinasimama na namba H ya kulalamika, kwamba mimi pia sipaswi kulalamika kwa ajili ya wale wa chini. Kulalamika sipaswi kulalamika, ila kueleza tatizo napaswa kueleza tatizo, kwamba kuna kitu ambacho lazima ukieleze ili hata kama ni makosa ambayo mtu amefanya aweze kujua makosa yake. Lakini ukisema unanyamaza tu na useme kwa sababu nitakuwa nalalamika, bado ni makosa pia kwangu, kwa sababu yamkini yule yuko vile kwa sababu hajui kama anachofanya sio sahihi. Kwa hiyo kusema lazima isemwe, lazima kama kuna kukaripia ikaripia. Sasa ukiona hayo yote hayafanyi kazi, nyamaza, usipoteze, kwa sababu utaanza kuumiza moyo, utaanza kuharibikiwa na utakuta mafuta yanaanza kushuka, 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 utaharibu na utumishi wako kama Musa. Sasa Musa Mungu alimsaidia wakati shetani anamnyang'anya, wewe una uhakika gani kama Mungu atasimama kwa kukutetea ukiondoka hapa duniani? Kwa hiyo neema ya Mungu itoshe. Namba 2 yake hapo anasema usiwe mtu wa kujitetea tetea. We kama ni kiongozi, hakikisha kwamba ondoa vitu vya kujitetea. Inawezekana kwamba kile unachokiona wewe kwako kiko sawa, kumbe hakiko sawa. Kwa hiyo kuna watu wengine ndio ni watendakazi, ni viongozi, lakini wanapenda kujitetea. Ukianza tu kusema ashaanza kutafuta maneno ya kuweza kujitetea. Mimi nikiona mtu wa namna hiyo huwa nanyamaza. Kwa sababu sasa naona huyu si anajua na anaona alichofanya ni sahihi, unamwacha. Mpaka baadaye ndio nitakuja kuambia kwamba siku ile nilikuwa nasema na wewe na hivi na hivi navyo kujitetea. Sasa haya ndio madhara ya kile ulichokuwa unajitetea. Hiki ndio matokeo yake. Na wakati ule nilikuwa nataka kukusaidia, ukutaka kusikiliza. Ukaona kwamba kile unachofanya unatafuta kujitetea. Sasa kujitetea kunabeba madhara sana ndani yake. Ni vizuri ukanyamaza tu. Unaweza ukafaidika na kitu ambacho ulikuwa ukijui na ukasaidika katika yale ambayo unafundishwa ama unaelekezwa ama unaambiwa na ukaponyeka. Amina. Na sio kuponyeka tu, ukawaponya na wengine. Amina. Kwa hiyo epuka kuwa mtu wa kujitetea tetea. Wewe kama ni kiongozi, usiwe mtu wa kujitetea. Hata kama ni kiongozi wako anajaribu kusema nao, epuka sana kujitetea, kwa sababu unaweza ukakuta kwamba anafahamu kitu ambacho wewe ukijui na anajaribu kukusaidia. Sio kwamba anakutoa makosa, anakusaidia. Kwa sababu kuna kutoa makosa na kuna kusaidia. Namba 3 ya namba H anasema unaweza kumwendeleza kiongozi kwa njia ya maombi. Hizi ni zile njia za kuendeleza, kwamba unamwangalia unaona kwamba huyu ni mtendakazi mzuri sana, lakini nayaona madhaifu fulani. Alafu lingine nikwambie, ukiwa kiongozi, kwa maana kwamba hata kama una kundi la maombi, lazima Huo unawafahamu wale walioko chini yako katika ulimwengu wa roho, ndio utaweza kuendeleza kimaombi, kwa sababu yale madhaifu yao utakuwa wewe unayajua, lakini wao hawayajui. Yako kwao ila hawayaoni na hawayajui. Sasa Mungu amekuweka wewe ukawa juu yao, kwa hiyo yeye anayafunua kwako, anayaweka kwako wazi, kwa hiyo uweze kuwasaidia. Kwa hiyo utakuwa unajua vitu kwa ajili yao ambavyo wao hawajui. Yako mengine ndio anaweza asiseme kwa wakati huo, lakini baadaye ukaona leo kumetokea tatizo, ndio ukitaka kujua ndio atakwambia kwamba hili linatokana na hili. Lakini unaweza ukawaendeleza kwa njia ya maombi, ukaona kabisa kwamba huyu kila saa anaanguka, ni mtumishi mzuri, ni mtendakazi mzuri, ni mtii, lakini kila mara anaharibu. Sasa nimesema naye, nimejaribu kusema naye, naona kama vile hii inamzidi nguvu. Unanyamaza, unaingia kwenye maombi, unaanza kumwendeleza katika maombi. Wewe unaingia kwenye maombi kuomba kwa ajili yake, lakini kinywa useme naye tena, unamwacha tu sasa, hata akivuka fanya nini, wewe unamwacha tu. Sasa Mungu atashuka mwenyewe, ataanza kusema naye. Kuna mmoja ilifanyika hivi, nikaona huyu ananiumiza kichwa sana wakati fulani, kasema sasa, Bwana Yesu, nisipate stress, naomba nimrudishe mikononi mwako, mimi nanyamaza, ila naomba kanithibitishe kwake ili asiendelee kuumiza moyo wangu. Kafika mahali Bwana alinitokea usiku siku moja, akaniona na mimi, akasikia yale maneno. Sasa ndani yake akawa anasikia, anaona na anasikia kitu kwamba mimi natakiwa kusema kitu, lakini sisemi, nimenyamaza. Na si nilinyamaza, si niliwaambia nilinyamaza. Kwa hiyo anajua kwamba nina jambo nataka kusema, lakini sisemi, nimenyamaza. Kuonyesha kwamba yale yote nilikuwa nikisema naye sio kwamba alikuwa hayajui, alikuwa anajua, lakini amezidiwa nguvu, ama ni makusudi, ama ni uzembe, ama ni kitu gani. Kwa hiyo akaona hicho, na baadaye ndio akaisikia sasa sauti yangu sasa ikisema naye. Ndio nikasema sasa kwa mara ya mwisho kuhusiana na yale ambayo alikuwa anamwambia na yale alikuwa anatakiwa. Sasa hii safari nikasema kwa tofauti, na nilivyosema kwa tofauti, alitoka hapo akaja akanifuata akaniambia, nimeonyeshwa maono hivi na hivi na hivi na hivi, na ukisema hivi natokea wakati huo, yani mambo yako nyuma, akabadilika. Kwa hiyo unapombeba kumwendeleza katika maombi, kuna uwezo wa yeye Mungu akashuka akashughulika naye mwenyewe. Hiyo na pia unaweza ukamwendeleza, unaweza ukafundisha ikashindikana, kaseme ikashindikana, vyote ukafanya ikashindikana, basi wewe nenda kwenye maombi, Bwana atashuka kwake. Utaanza kuona tu mtu anaanza kubadilika. Vitu ambavyo ulikuwa unaona kwamba unapiga kelele afanye, utaona anaanza kuja mwenyewe kuja kufanya. Nini anatakiwa kufanya nini? Kumbe Mungu tayari alishaenda upande wa pili na akashughulika, kazi inakuwa nyepesi. Amen. Kwa hiyo hiyo pia ni njia ya kumuendeleza mtu. Namba 4 anasema omba kuwa na sifa za kufanana na Kristo. Kwa maana katika kuendelezwa tunaendelezwa ili tuweze kufikia hatua ya kufanana na Kristo, kwamba zile tabia za Kristo, mwenendo wake ambaye tumesema kule mwanzo, muonekano wake na jinsi alivyokuwa, tuweze kufanana na yeye. Kwa hiyo katika kuendelezwa kwetu, sio kwamba naendelezwa kufika mahali kwengine pabaya pa kunifanya mimi niwe Mungu mtu, bali nafikishwa ama naendelezwa ili niweze kufika mahali pa kufanana na Kristo. Na ili ni kuendelezwa kwangu kuweze kufikia hatua hiyo, ina maana nitajiona nashuka. Yaani utajiona kabisa unashuka, utajiona unavunjwa vunjwa. Mimi wakati Bwana alivyoshughulika na mimi, fika mahali naenda tu mimi naendelea nikivunjwa vunjwa. Nafika mahali, hata nimefika mahali sasa hivi nasikia kama vile maneno fulani yameondolewa kinywani mwangu, yameondolewa moyoni mwangu, yameondolewa kwenye ufahamu wangu. Sasa nikabaki kuuliza mbona niko hivi? Nikaambiwa nimekutenga. Umeishi maisha ya kuumizwa sana. Kwa hiyo sasa nimekutenga na hayo. Kwa hiyo najikuta tu kwamba nakuwa kama zuzu. Si mnaelewa maana zuzu ni nini? Mtu mjinga fulani vile. Lakini sio kwamba ni mjinga. Nakuwa tu kama vile niko kimya. Bwana amefunga mlango fulani kwangu. Kwa hiyo una katika kuendelezwa kwako, omba kufanana na Kristo. Kristo alijua kusema, Lakini alinyamaza kimya. Wale wote walikuwa wanamshutumu, Wafarisayo wanasema, wanajifanya wao wanajua Torati, hawajui Yesu ndio mwenyewe, ndio Torati yenyewe. Yeye alinyamaza. Lakini siku ya siku ilipofika, ndipo walikuja kujua kwamba huyu ni Bwana, kwamba huyu ni Mungu. Kwa hiyo unanyamaza, inafika mahali unajikuta tu kama vile umekaa. Yaani hata hivi ninavyoongea na wewe, kuna hali fulani nasikia tu kama vile niko kama vile mpole fulani, sijui hata ni mpole gani. Yaani kuna hali nakuwa naenda ikishuka siku hadi siku, siku hadi siku, siku hadi siku. Omba kufanana na Kristo, ndipo utakapoweza kuinuliwa na yeye, ukakaa kwenye ile nafasi vizuri. Kujua sana kibinadamu sio kwamba ndio kibali, na sio kwamba ndio umejua kile unachotakiwa kufanya. Unaweza ukawa umebeba ujanja wa shetani, lakini hujabeba ile kweli ya Mungu ya kujua katika ule mstari wa Mungu. Kwa hiyo ukajikuta unaufahamu, lakini unapingana na nguvu za Mungu. Kwa hiyo ni vizuri kutaka kujifunza kwa Kristo ili niweze kushuka, kuwa mpole, mnyenyekevu, kukubali mbele zake, na haitajalisha hata kama watu wote watakuona wewe ni mjinga. Lakini Biblia inaniambia kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15 kwamba jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika mbele za Mungu. Kwamba ukikubalika mbele za Mungu, mimi hata wanadamu wote wakaniona mimi ni mpumbavu, nasema nendeni na amani ya Kristo. Kwa sababu ni mimi shida yangu kubwa, nataka nionekane nina kibali mbele za Mungu. Na kama Mungu amenipa kibali, yanitosha. Wewe ni nani? Hata ukinikataa wewe, hauna mbingu yangu. Yule aliye na mbingu yangu, huyo ndio nitang'ang'ana na yeye kushuka mpaka nihakikishe nimefanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelee kushuka na kunyenyekea nikijifunza kutoka kwa. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo pia ya kujifunza na kujiendeleza, kwamba unaendelezwa katika hali ya kushuka na kunyenyekea, kwamba unaanza kupiga darubini mwaka juzi, mwaka jana, na hiyo ndio darubini nitataka mtaipiga hata nyinyi mtakapokuwa mnaendelea, kwamba nilisoma mwaka fulani na huu ni mwaka wangu wa tatu, mwelekeo wangu uko wapi? Naelekea kwenda wapi? Kama ulisoma chuo hiki na bado unarukaruka, una miaka miwili mitatu, rudi tena chuoni. Uliondoka kapa, rudi tena. Lakini lazima kuwe kuna kitu ambacho kimefanyika kwako, kwamba lazima ufike mahali upondeke, ufike mahali ufanane na Kristo. So Kristo alikubali yote, hata yale aliyokuwa yamebeba maumivu kwake. Au utarukaruka kusema kwamba hii sitaki, hii nataka, hii sitaki, hii nataka. Utakubali yote kwa faida ya ufalme. Amen. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha H ambacho tunaingia katika kipengele chengine hapa kinasema, kwa kuwafundisha watu hivyo ndivyo tunavyowatumikia tunaowahudumia. Unaona? Kwa hiyo mimi hapa nilipo ninawatumikia nyinyi katika kuwahudumia. Kwa hiyo naitenda kazi ya huduma kwa kuwatumikia, kwa sababu ya kile ninachoachilia sasa. Ninachofanya, naachilia hazina, ninapanda amana ndani yenu kwamba ikatende kazi kama Kristo alivyopanda kwa wale wanafunzi ikatende kazi, na tuliona walitoka kwa bidii wakaenda wakatenda kazi. Kwa hiyo katika hayo utakayokuwa unayafanya wewe, haya tumeangalia juu, utakuwa unawatumikia hao watu, kuwatengeneza na kuwafanya wawe bora, waweze kusimama katika nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo anasema kwamba kwanza unawafundisha kikundi cha watu wachache, nao wakishapokea ufahamu unawatuma kwa wengine. Kwamba angalia kwamba uwe na watu wachache, hata kama ni mmoja. Nikisema wachache, Yesu alikuwa na 12, wewe unaweza ukawa na mmoja tu. Angalia yule ambaye unaona kwamba unaweza ukapanda mbegu ndani yake. Ndio maana Paulo alikuwa na Timotheo, alikuwa na mmoja. Alikuwa na huku na huku na huku na huku na huku, lakini aliweka mmoja tu. Akaona Timotheo huyu, alimchunguza akaona huyu anafaa. Kwa sababu huyu kwanza amemchunguza nyendo zake tokeo huko alikotoka, pamoja na kwamba kuna wengine waliishi vibaya lakini wanabadilika. Yeye alimchunguza akasema huyu naweza nikapanda kusudi ndani yake. Akamchukua Timotheo akawa mwanafunzi wake. Akaanza kumfundisha, akamwelekeza. Ndio tunakutana na Timotheo wa kwanza, tunakutana na Timotheo wa pili. Zote hizo ukiziangalia ni vitu ambavyo Paulo alikuwa anamwaga ili aweze Timotheo kubeba, kwa sababu alijua hii hazina ninayobeba siwezi kwenda nayo, kwa hiyo acha niache. Elia alipewa pia, akaambiwa Elisha atachukua nafasi yako ukiondoka, umtie mafuta. Na kuhusiana na ufalme, Hazaeli atachukua nafasi, mfalme wa Shamu, na Yehu atachukua nafasi. Sasa lazima kuwepo na mtu atakayeachiliwa, mafuta hayo yabakie yaende, yasibakie yakaishia mahali. Na mimi hata mpaka leo ninamtafuta huyo mtu ambaye haya mafuta ambayo Bwana ameyaweka kwangu yataenda kwa nani? Ninamtafuta Timotheo ambaye hii mbegu ambayo Mungu ameiacha ndani yangu, kwa sababu mimi sitaishi milele, lakini kusudi litaishi. Kwa sababu kama nitaondoka nitakufa kabla Yesu hajaja, ina maana bado kazi lazima iendelee. Lakini ni nani ambaye atakuwa tayari kuweza kuyabeba mafuta haya na kuweza kujitoa? Mpaka sasa hivi sijamuona. Sijamuona. Nina vitu huwa navifanyaga vidogo tu, alafu naona oh, bado bado bado. Lakini Paulo alimwona Timotheo kwamba yuko tayari. Alikuwa ni kijana mdogo, lakini akasema, angalia mtu asiudharau ujana wako. Kwa nini alimwambia mtu asiudharau ujana wako? Kwa sababu yeye hakumuona Timotheo kama kijana, aliuona utumishi ndani yake na aliuona utayari, akaona huyu anaweza kubeba, ana uwezo, ana kifua cha kubeba. Akasema hazina hii pamoja ni kubwa kiasi hichi, Timotheo anaweza kubeba. Kaa chini nikufundishe. Ndio akaanza kumfundisha. Wewe askari anayekwendaga kupiganaga bwana anaachanaga na mambo ya duniani. Kwa hiyo wewe angalia tamaa za duniani usiwe nazo. Ni elimu alikuwa anamfundisha. Leo hii ukimchukua mtu ukasema kwamba hebu nimfundishe hivi, yeye anakuja na ya kwake anayoyajua kwamba inatakiwa iwe hivi na hivi na hivi ndio hivi. Ala. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaangalia unasema huyu atanipoteza kusudi. Huyu ukiondoka tu atafanya vitu vya ajabu. Ataanza kuwapiga watu. Si ndio Yesu alisema nitakaporudi nitaikuta imani? Na akasema kwamba ni nani huyu aliye mtumwa mwema ambaye siku nitakaporudi nitamkuta akiwa anawalisha watu kile chakula kilicho sahihi na kwa wakati sahihi. Maana yake ni maana kila wakati na majira yake kuna aina ya chakula. Na wakati huu na majira haya kuna aina ya chakula. Majira haya yatakapopita kuna aina ya chakula. Sasa lazima awepo mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kuweza kubeba, ili wakati Mungu anaachilia sasa chakula cha wakati huo aweze kuwalisha. Asije naye akasimama kama Mafarisayo aseme, wewe sisi ni watoto wa Ibrahimu, wewe unatuelezaje habari? Hawakujua kama majira yamebadilika. Wakakataa kuwa wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaenda kubatizwa kwa Yohana wakifikiri kwamba wanaweza kubatizwa. Yohana akamwambia hapana, haiendi namna hiyo. Nani aliwadanganya kwamba mnaweza mkakimbia hukumu ya Mungu? Tubuni kwanza, mkubali kuwa wanafunzi. Farisayo anaambiwa atubu, akubali kuwa mwanafunzi na majoho yake na degree yake na uchungaji wa miaka na miaka. Wakati Mungu anasema na mimi, alisema na mimi wazi wazi akiniambia kwamba nitawaleta watumishi wangu. Nasema na wewe habari za miaka 25 iliyopita. Nitawaleta watumishi wangu, utawafundisha. Sasa chuo kimeanza mwaka jana, miaka 25 baadaye. Lakini kipindi anasema na mimi, ndio nimeokoka, ndio niko tu. Niko nalelewa ndio, lakini niko. Nikaanza kuwaza. Wakati huo tulikuwa na askofu mmoja wa TAG, Lazaro, nafikiri mnamsikia mnamjua, ndio alikuwa anawika. Nikasema mimi unaniambia Askofu Lazaro atakuja mimi nitamfundisha. Nikaanza kuangalia, unaniambia Askofu Mchungaji Swai, maana ndio nilikuwa naona ndio wachungaji watakuja nitawafundisha. Akaniambia hapana, watumishi wangu leo hii wengine wanavuta bangi, wengine wanakula madawa kulevya, wengine ni makahaba, kaniambia wengine ni wezi, na wengine hawajazaliwa. Miaka 25 ambayo iliyopita. Akasema hao wakati ukifika nitawaleta na utawafundisha, utawaelekeza, utawaandaa kwa ajili ya kusudi langu. Akasema okay.
Nikakaa, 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 naona kwamba huu ndio wakati, naona huu ndio wakati unaanza hivi. Nilianzaga chuo mwaka gani sikumbuki, sijui mwaka gani. Hata na nikawa na wanafunzi. Lakini kwa sababu sio wakati wa Bwana ikaenda. Na mimi nilianza tu kama vile nimeanza chuo. Lakini kumbe wakati hata kusudi nilikuwa hata sijalielewa, nilikuwa hata sielewi. Ndio wakati nafungua na makanisa, nafanya hivi, nafanya hivi, na nikafunga kila kitu. Mpaka ikafika mahali sasa nimesimama kwenye kusudi. Ndio maana na wewe uko darasani unaandaliwa kwa ajili ya kusudi ambalo Bwana atakutuma kwenda kufanya. Na kwa jinsi hiyo Timotheo labda atapatikana hapo katika wanafunzi hao watakaobeba mafuta. Hata mkisimama mahali, wow, watu watamani kukusikia ukifundisha, watamani kujifunza katika maisha yako, kwa sababu na wewe utakuwa umekuwa kielelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nasema na wewe hizi habari nilizo na uhakika nazo, ambazo unaweza kuwachukua watu wachache kuwafundisha, hata mmoja tu, lakini atakapokuwa amepatikana. Na mpaka aje akapatikane, utakuta walikuwepo wengi, lakini hakuwepo Timotheo. Lakini baadaye anakuja kupatikana atakayeweza kusimama. Kwa hiyo B anasema panda mbegu nzuri na bora, kwa maana itatawanyika na kuzaa. Nimeshuhudia watumishi wengi, nimeshuhudia vyuo vingi, nimeshuhudia wengi walimu wakifundisha, lakini wakiwa wanabana, wanazuia. Kuna vitu wanabana kwamba siwezi toa yote, kwa hiyo anabaki nacho ili ajivune nacho, yaani kile kinachomfanya yeye awe huyo akitoe. Kwa hiyo utaenda unang'ang'ana, unang'ang'ana, unang'ang'ana ufike hapo, lakini unaona huwezi fika, kwa sababu kuna kitu amekizuia. Lakini mimi nasema na wewe, mimi hakuna kitu naachilia, nazuia. Naachiliaga kila kitu. Ndio maana nakufundisha hata namna gani ya kufanya ili uwe vipi. Mimi siwezi kuja kukwambia kwamba mimi Mungu amenibariki. Ukiwa mtumishi wa Mungu, Mungu atakubariki. Ulifanya nini ukabarikiwa? Hiyo ndio nataka nijue. Kwa hiyo mimi nakupaga hiyo siri. Nakueleza kabisa. Na mimi sitakwambia shortcut. Ndio maana nakwambia kwamba unaweza ukaomba ukafunga hizo siku 70, siku 40 na usibarikiwe na usione. Lakini ukakaa hivi na hivi na hivi. Hiyo ni siri nimekupa ambayo sio wengi wanaweza wakatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kazi ibakie kwako. Kuna watu ambao wametendea kazi na wamefika mahali wameona, na wamefika mahali wameona, wamefika mahali wameinuliwa. Vile ambavyo vinaonekana vya kawaida kabisa ambavyo tunavipuuza, ambavyo wale wengine ndio wanaficha, alafu wanakuambia nenda kwenye maombi tena kaa. Sijasema tusiombe jamani, na sijasema tusifunge na kuomba. Hata mimi nakuwa kwenye maombi mpaka siku 40 na, lakini kwa nini nakuwa kwenye maombi haya? Lazima kuwe na sababu. Kwa hiyo anakuambia funga siku, nguvu hii ya miujiza hii huwezi kuipata mpaka ufunge siku 40. Alisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Biblia inasema uwe tayari wakati ufaao na usiofaa. Sasa kama pepo linatakiwa kutolewa leo na mimi naambiwa kafunga siku 40, pepo nitamkuta tena huyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Utamkuta huyo pepo? Haleluya. Sijasema usifunge, sijasema tusifunge. Na mimi nafunga. Lakini nasema na wewe ni namna gani ambavyo unaweza ukapanda mbegu ndani ya mtu na ile mbegu ikaota, ikazaa matunda, na watu wakakaa chini ya ule mti wakala machungwa, wakakaa chini ya ule mti wakala maembe, wakafurahia. Na hata siku moja, nina watoto ulimwengu mzima. Usione hapa nina watu wawili. Watoto ambao wanasimama wanasema kile ulinifundisha mwaka ule ndio matunda yake haya. Waliokubali kutendea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe kile unachopokea na wewe nenda kaachilie, usibane. Kwa sababu kinatakiwa kizae. Haleluya. Kwa sababu mimi nataka nikiondoka hapa duniani, jamani, hata nikiwa kule Baba nimetulia mbele za Baba, basi na watakaoletwa mbinguni niwaone niseme kwamba nenda kafanye vyema, nenda kafanye na zaidi, maana sisi tulifanya na sisi, kama kina Paulo anavyosema sasa hivi kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unapanda mbegu iliyo nzuri, na ile mbegu iliyo nzuri itapandwa wakati wewe pia utakapokuwa umekaa vizuri na Bwana, kama nilivyosema mwanzo.
Na utakapokuwa umeachilia kile ambacho ndio sahihi kwa ajili ya kuwapa watu. Kwa hiyo ukikaa sawa na Bwana plus maombi, basi utayaona matokeo mazuri. Kuna watu ambao nilikuwa nafundisha wanaombaga na wanaomba. Mimi siombi kama wao, siwezi kuomba kama wao. Wanaomba, wanang'ang'ana. Lakini ikifika mahali ya kukaa karibu na Mungu hawawezi. Ni wasengenyaji. Wana mambo mengi, wana matatizo mengi mengi. Kwa hiyo wanaukosa ule utukufu kuuona. Na wao wanafikiri kwamba kwa maombi yale nikifunga tatu, sijasema jamani tusifunge na kuomba. Nikifunga tatu kavu nitamwona Yesu mzima mzima. Anafunga tatu kavu anamaliza, Yesu haonekani. Siku hiyo nikaenda nikafundisha. Hivi hivi polepole ninavyoenda. Kumbe mimi ninapofundisha mbingu inamsogelea. Mbingu inamsogelea. Mbingu inamsogelea mpaka kaona mbingu imemfikia. Hivi hivi ninavyoenda polepole. Mwisho akasimama. Ni mchungaji huyo anasema habari zake. Akasimama akasema, jamani, mimi leo ndio nimeiona mbingu imenisogelea. Lakini alisikia nini? Nilipanda mbegu. Sikuzuia kitu. Kwa hiyo nilihakikisha kwamba kila, sio mimi sikujua hali alionayo. Hiyo alisema mwisho. Mimi nilihakikisha kile kitu ambacho Mungu aliweka ndani yangu nimekiachilia chote. Kumbe kulikuwa na mtu mwenye uhitaji huo. Na amefunga na kuomba siku zote, lakini anaona kila ukimwangalia unamuona macho makavu. Macho makavu. Lakini siku hiyo ndo akaona mbingu imekuja na ikaingia ndani yake. Akauona utukufu wa Mungu ukikaa ndani yake, na akasimama akashuhudia mbele ya watoto wake kwamba jamani, leo ndio nimeiona mbingu imesogea ikaingia. Yaani nimesikia mafundisho mpaka nikajiona nimekaa kabisa hapo kabisa na Mungu yuko hapo. Sasa utafunga siku 40 na bado humuoni Mungu karibu yako, humuoni Yesu karibu yako, hata malaika tu humuoni karibu yako, hata uwepo tu usikii. Mimi sifungi. Sijakwambia usifunge. Siwezi kufunga. Nitautafuta ule uwepo kwanza. Nitengeneze kwanza na Mungu, nikae vizuri naye. Haleluya. Ndio hata nikifunga ule uwepo utakuja. Kwa hiyo unapanda mbegu nzuri na bora, kwa maana itatawanyika. Unatakiwa upande mbegu ukijua kabisa sasa mimi nimefanya vile, nimeliponya lile kanisa kwa sababu mchungaji alipona. Kwa maana sasa ile mbegu nilipanda ndani yake, si kanisa limepona. Kanisa hilo lilikuwa linaitwa, watu walikuwa wameshalibatiza wanaita kanisa la mipasho. Ukitaka mipasho, kaa kwenye kanisa. Mchungaji ni wa mipasho, uzushi, usengenyaji, mpaka wanaitana maajenti, huyu Freemason huyu, huyu sijui nini na nini, ni kati ya mchungaji na waumini pale. Lakini si nimeliponya kanisa sasa. Kanisa limeponyeka. Kwani lile mbegu nimeipanda inaenda kuzaa. Kwa hiyo atabadilika yule na atakuwa kitu chengine, na kundi litabadilika na jina litabadilika, halitaitwa tena nini la mipasho. Haleluya. Kwa hiyo anasema si ni kwamba ziko njia nyingi za kufundisha makabrasha, yani kuna makabrasha, kuna kukutana na kukaa pamoja, kuna kufundisha kwa njia ya TV, kuna kufundisha kwa njia ya satellite. Sasa hivi kuna utandawazi, kwa hiyo ndio maana hivi tumeviweka. Kuna kufundisha katika kushiriki mikutano na kadhalika. Ziko njia nyingi sana ambazo unaweza kufundisha. Zingine ndizo ambazo tumeziangalia hapa juu kwa njia ya maombi na nini, unaweza ukafundisha mtu. Kwa hiyo unaweza ukafundisha katika njia nyingi. Ziko njia nyingi sana. Zingine hata utamsikia Roho wa Mungu akisema na wewe kwa wakati huo, anaweza akakwambia fanya hivi na hivi na hivi, ambaye haiko hapa, hatujaiandika hapa. Anasema ukienda ukurasa huu mwingine wa 33, anasema na 35 26, hii tuko ni 26. 27 anasema namba 2 hiyo, kuendeleza uhusiano mzuri, kuendeleza uhusiano mzuri kwa watendakazi. Mfano, ushirikiano mzuri kwa kiongozi na wale anaowaongoza huleta mafanikio. Hii kwa kweli inaua huduma na inaharibu kazi ndani ya kanisa. Kama hawezi kuwa na ushirikiano kati ya kiongozi na wale anaowaongoza, kazi hiyo itakuwa ni mbaya na ni ngumu kuendeshwa. Utakuta watu wamekaa pamoja, lakini ule umoja wenyewe haupo ndani yao, hauko katikati yao. Na kwa sababu hizo unakuta Kazi inakuwa ngumu kwa sababu ya ule msuguano unaotokea katikati yao. Kuaminiana kunakuwa hakupo. Kwa maana hiyo ni kwamba mafanikio ya kazi yanakosekana. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kuhakikisha kwamba wewe ni kiongozi katika idara na uko chini ya uongozi, hakikisha kwamba unakuwa na ushirikiano mzuri na kiongozi wako wa juu, na wewe ambaye ni kiongozi wa juu, hakikisha una ushirikiano mzuri na wale unaowaongoza ili kazi iweze kuleta mafanikio. Tuna mfano huu hapa katika Mwanzo, wale kina Nimrod, angalia ule umoja waliokuwa nao wakijenga ule mnara wa Babeli, kwa ushirikiano ambao waliokuwa nao, mpaka Mungu akasimama akasema, la, hao watu nikiwaacha waendelee hao, mimi nilifikiri watatawanyikia hapa katikati, watagombana, lakini kwa sura ninayoiona lazima nishuke nikawatawanya. Kwa hiyo mtaweza kufanya kitu kikaonekana. Na tuna mfano mwingine katika Matendo ya Mitume, anasema mitume walifanya kazi nzuri kwa sababu walikuwa na ushirika mwema. Sisi wale walienda wakahubiri huku na kule na kule na kule, lakini walikuwa na ushirika mwema. Sisi hapo hapo ndani ya kanisa moja tu twashindwa kuwa na ushirika. Jamani, nani ameliroga kanisa leo? Kwa hiyo tunapaswa tukae pamoja ili tuweze kuwa na ule umoja katika utendaji, katika ushirika ambao utaleta mafanikio katika kazi. Wakati mmoja anajinyofoa na kufikiri kwamba yeye anaenda hivi, mwingine anaenda hivi, mwingine anaenda hivi. Hapo ndipo panakuja kuzaliwa yale manunguniko na kuona kwamba mbona fulani sasa yeye afanye wala hasemeshwi, mbona fulani hivi na hivi, mchungaji ana upendeleo, mbona hivi na hivi. Sasa vitu vinaanza kuzaliwa pale ndani kwa sababu ya yale yanayotendeka pale. Lakini tunatakiwa kuwa na umoja ili kuleta ushirika mwema. Ingine ni kwamba kanisa la mwanzo walikuwa na nia moja, wakania mamoja, wakisali pamoja. Hapo wamesema wakikisali, utaondoa KI moja. Wakisali pamoja, wakishirikiana pamoja. Na tena mfano mwingine uko katika Matendo hiyo sura ya 2 mstari wa 46 kwamba walikuwa wakidumu katika ushirika wa pamoja, pia wakiumega mkate. Kuanzia ile 42 tuliona mpaka 46 inaonyesha. Na Matendo sura ya 5 mstari wa 12 anasema kwa ushirikiano huo kwa mikono ya mitume iliyofanya, hapo iliyo kuna y ambaye o imekosekana hapo utaiweka, iliyofanya ishara na maajabu kwa watu. Kwamba katika umoja na ushirikiano tunaona kwamba mikono ya mitume ilifanya ishara na maajabu. Kila mahali miji ilitaharuki, kila mji wa kikanyaga kulikuwa kunakuwa na mtaharuki. Lakini leo utaona kabisa kwamba tena leo tukisema kwamba tunaenda pale uwanjani kufanya mkutano, wale walioko makanisa karibu wachungaji wao ndio wanaweka semina kanisani kwao ili watu wasije. Ama tukiwa tuna semina na wao wanaweka semina hata ukiwaalika ili so kuna hali fulani ambayo hata ukisema sawa unawaalika, hata kama wataweka semina basi tusimame tushiriki pamoja, hawataki. So ushirika unapokosekana kunakuwa na ugumu wa kazi, na hiyo pia ni sababu mojawapo mpaka kazi ya huduma inazuilika, haitendeki tena sasa hivi kwa sababu ya hilo. Na ishara na maajabu, tumebakia na ishara na maajabu ambazo ni kweli zinatendeka, wakati mwingine tunafanya Bwana anaonekana, lakini watu wamefika mahali pa kuamini ushirikina zaidi ya zile ishara za Mungu, kwa sababu mahali pa umoja ili uweze kuwepo, ili Mungu ajidhihirishe, watu wametawanyika, watu wanagombana, watu hawana ushirika wa pamoja, na ni ndani ya kanisa moja. Mfano mwingine tunao katika Matendo 5 sura 25, mstari wa 25, anasema walimtuma Barnabas na Paulo wakafanye kazi ya Bwana. Leo watu hawataki kutumwa. Hicho nilikisema pale mwanzo. Leo ukisema tu kwamba amini uende ukafungue kitabu mahali fulani, Bwana amesema kuna kazi inatakiwa kuanzishwa mahali fulani, unaanza kuwaza maslahi yako. Mimi mbona nina maono natakiwa kwenda huko nikafanya hivi na hivi na mimi nikaonekane niwe kitu fulani. So hawa mitume hawakufanya kazi kwa sura tunaofanya sasa hivi. Na kwa sababu hatutaki kufanya kwa sura hii, injili itaendelea kuwa ngumu, lakini makanisa tutaendelea kuwa nayo na yatakuwa mengi tu, mengi, lakini kazi ya huduma haitatendeka kwa sababu mavuno hayatapatikana, kwa sababu lengo na nia ya kila anayefungua amebeba nia ya moyo wake, amebeba nia yake, amebeba mtazamo wake, na sio nia ya Kristo. Biblia Biblia inasema nafikiri katika Waefeso kwamba tuwe na nia ile ile aliyokuwa nayo Kristo. Aliwaandaa wale wanafunzi ili waweze kuleta mavuno katika ufalme wa Mungu. Na sisi tumeokolewa ili sisi tuliotangulia sasa tulete mavuno kwa ufalme. Angalia sana kama wewe ni mchungaji ama kama una maono na kutaka kuwa mchungaji. Sisemi usiwe mchungaji, sisemi kwamba usiwe mchungaji. Kama uliitwa kuwa mchungaji na ukawe na ufanye hivyo, lakini angalia unavyoenenda katika utumishi huo. Usije ukajikuta kwamba unabeba watu watakao kwenda kukusimamisha mbele ya kiti cha Mungu ukatoe hesabu ambayo imebeba uchungu ndani yake. Wakati hapa duniani nilikuwa nawafurahia. Ndio maana mimi sitaki kumfurahia mtu awaye yote wala kumsema. Ajenda yangu ni moja tu, badilika uende mbinguni. Mimi hata ukajileta kwangu kwa sura gani na hutaki kubadilika, huwezi kuwa rafiki yangu. So urafiki wangu na wewe utakuwa umebeba sura moja tu, twaenda mbinguni. Na wewe kama huna mpango wa kwenda mbinguni usinirudishe nyuma. Nimejaribu kutoa kwenye shimo, nitaka kutoa kwenye shimo, usinilemeze nikaanguka. Ukawa mzito na mimi nikatumbukia kwenye shimo. Kwa hiyo lazima uwe unajua unafanya nini. Mimi hata ukaja na pesa zako, hata ukawa wewe ni nani, ni sawa. Kuwa utakavyoweza kuwa. Lakini kama hutaki kusimama kwenye mstari wa Mungu, sio kwamba nitagombana na wewe. Urafiki wangu, ushirika wangu na wewe hautakuwepo. Tutabaki katika mazungumzo ya kawaida, lakini hatuwezi enda pamoja kwa sababu sisi sio washirika. Biblia imeshatusema hatuwezi kwenda pamoja, kwanza tupatane. Twaenda pamoja, twaenda wewe waenda wapi kwanza? Mimi naenda mbinguni, wewe unaenda wapi? Na kama unaenda mbinguni, sema naenda mbinguni, si nitakuona, si tuko njia moja? Nitayaona matendo yako, nitayaona maneno yako, nitaona mwenendo wako, nitaziona tabia zako. Nikiona zimekaa vibaya, nitakuuliza wewe namna gani? Wewe ulisema unaenda mbinguni, mbona sasa naona unafanya mambo haya? Ndio kile ambacho Yesu aliwaambia wale watu. Akasema nyinyi mnasema nyinyi baba yenu ni Ibrahimu. Sasa mbona mnataka kuniua? Kwa sababu Ibrahimu alifurahia ujio wangu. Nyinyi mbona mwaukataa? Sasa wewe unasema unaenda mbinguni, tunaenda pamoja. Mbona sana kuna umeanza kufanya vitu vya ajabu ajabu? Kwa hiyo nitaanza kukaa chonjo na wewe. Nitakutazama, nitaanza kukuangalia na jicho moja, nikikutazama, nikiona hueleweki, nitasema oh, usinirudishe kwenye shimo. Nenda njia zako na mimi niende njia zangu. Lakini kama unabadilika, nitaendelea kukusaidia ili tuweze kwenda mbinguni. Kwa hiyo hichi tunatakiwa kukifahamu kwamba watu walitumwa zamani. Barnabas na Paulo walitumwa wakafanya kazi ya Bwana. Na walienda wakafanya, kwa sababu wote walisimama wakijua kwamba jamani, ajenda yetu ni moja tu. Jana nilikuwa nafundisha hapa, nikafundisha somo la kujifunza kwa chungu. Kasema chungu wanabebaga misoga wenyewe, wanabeba. Wewe utaona tu kama ni nzige, utaona nzige anatembea lakini amekufa. Wale chungu ndio wanabeba, wanampeleka mahali wanataka kwenda kumweka. Ule umoja wao wamesimama. Kwa hiyo hakuna anayesema kwamba mimi hii kwani mimi nitaanza kula. Kwanza naweza chakula chenyewe ni hichi kidogo na chungu tuko wengi, bebe wenyewe mimi ngojeni kwanza niende na shughuli zangu. Na mimi nina njia zangu. Lakini kila mmoja anabeba. Wakishafikisha kule wataenda kutafuta chengine. Wakishaweka pamoja wanakuwa wote sasa wamekuwa ni familia moja katika kile ambacho wamekikusanya pamoja kwa ajili ya ufalme. Wow. Na sisi ndivyo tunavyotakiwa kufanya. Huu mgawanyiko ambao tunaoubeba ni kwa ajili ya kujenga ufalme gani? Swali ndio tunajiuliza, ni kwa ajili ya kujenga ufalme gani? Neema ya Mungu itutoshe ili tuweze kutambua haya kwamba tujifunze kutoka kwa wale ambao walitangulia. Jana nilifundisha nikasema tujifunze kutoka kwa chungu. Chungu ni sisimizi. Tujifunze kutoka kwa chungu tukaipate hekima ya Mungu, kwamba wale wana hekima wanakusanya vyakula vyao wakijua kuna siku mvua itanyesha, wasisimizi. Kwa hiyo wanakaa ndani, lakini wanakuwa wameshajikusanyia vya kutosha. Kwa hiyo na sisi tujifunze. Wewe unataka mvua inanyesha, wewe unataka kwenda tu. Ndio maana tunapigwa na adui kule, tunakufa vifo vya ajabu ajabu. Ndio maana leo hii tunakuta kanisa tupo, lakini watu wamekufa. Tundu yake anataka kwenda anavyotaka yeye.
Neema ya Mungu itutoshe. Umeitwa katika nafasi ulio nayo, hakikisha unaisimamia vizuri, ukijua unawajibika. Kwa hiyo kabla Magufuli aliwaambia watu wakati alipoingia madarakani, akachagua mawaziri, akachagua wale watu wake wa kufanya nao, wakawa wafurahi, akasema msisherehekee sasa, mtasherehekea wakati mmefanya. Na alijua anaenda kufanya nini. Wakati alianza kutumbua watu, mbona watu walianza kukaa chonjo? Kila mmoja akaanza kuangalia kiti chake kimekaaje. Celebration ilikufa. Kwa hiyo ile furaha waliokuwa nayo ukifika utaiona. Kwa hiyo wacha ufahamu huu uingie ndani ya moyo, ujue kwamba unawajibika kutumwa. Hakuna mtu anayetaka kutumwa. Kupokea agizo hakuna anayetaka. Na hii ni dalili ya roho ya uasi inayokaa ndani ya watu. Ni ngumu kuwa na umoja kati ya kusanyiko kama kwa maana kiongozi pamoja na waumini. Umoja unapokosekana, ushirika unakuwa mgumu. Umoja unakuwa mgumu kwa sababu ushirika unakuwa umekosekana. Kwa maana hiyo ni kwamba katika eneo lolote linalotumika lazima nichunge ushirika wangu, na ndivyo nitakavyotumika vizuri. Ushirika wangu na ile kundi ambalo nilikuwa nalo. Bwana atajiachilia kwako na ataachilia vitu kwako vya kuweza kufanya. Ataachilia hata chakula, ataachilia neno, ataachilia utumishi wako, utauona unatumika katika tunajiandaa. Alafu Jumatatu wako off. Hiyo ratiba watu walijipangia wenyewe. Lakini ukitumika kwa maana kwamba umebeba ushirika na neno kwa ajili ya watu wake, na atakutumia wewe ambaye umekaa vizuri na yeye, kwa sababu umeutengea. Kwa hiyo utumishi wako utaenda kwa kupanuka, pamoja na kwamba unaendelea kukua, utaenda ukipanuka, kwa maana atakuwa anapanua wigo wa utumishi wako katika eneo lolote lile ambalo unafanya, kama ni kwenye maombi, kama ni kwenye nini, kwenye kuimba, kwenye chochote kile. Utashangaa tu na nyimbo unapewa na malaika. Yaani unashangaa tu dakika unaona malaika hao wanaimba. Na wewe unadaka unaingia na wao, unaanza kuimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio uende ukakae chini uanze kuandika neno hili alifanya. Hii kienda hivi na hivi, nikisema hivi itakuwa sawa. Ikisema Yesu ni Bwana ni sawa sawa, ama nisema Yesu ni Mungu ni sawa sawa. Ikisema Yesu ni Mwokozi ndio itafaa pale ama itafaa, hautajishauri. Vitakuwa vinatoka. Maana ni yeye sasa. Kwa hiyo utumishi wako unapanuka, unashangaa. Mimi wakati mwingine nasema mpaka nikija kusikiliza hizo nyimbo, nasema hivi ni mimi nilisema, lakini sio mimi, ni yeye. Alipanua ule utumishi wangu, akapanua zile mbavu za utumishi wangu, akawa na chaza ya kwake ndani. Sasa ukiacha mbavu yako ikabaki pale pale ndani, utakosa uwezo wa kubeba. Kontena yako itakuwa haina uwezo wa kubeba na utumishi wako utakuwa finyu. Kwa nini? Umekosa ushirika. Amina. Nenda kafanya hayo utayaona. Haya, tulikuwa wapi? Wakati tumemaliza hiyo ya juu, tunaingia kipengele B, kutenda kazi kama timu. Jamani, blackboard sasa siitumii, nitakuja kuitumia tu wakati wake ukifika. Haya ni mambo ambayo natakiwa kuyapanda ndani yenu ndani. Kutenda kazi kama timu, ambacho ni kipengele B katika ile mada namba 1, kuendeleza viongozi. Kutenda kazi kama timu.
Muda umeisha. He, usiniambie. Ndio kile nilikuwa nasema. Mnafika saa zinaenda nyinyi hamjui. Mpaka na kupitiliza tumepitiliza. Mungu akubariki bwana. Mpaka timekeeper amepitiwa. Ndio Paulo akafundisha mpaka watu wakaanguka wakafa. Akasema hatuachi. Akaombewa akafufuka akaendelea. Lakini sisi tupumzike kwenye chakula. Amina. Mungu awabariki, tutakutana baadaye. Kuna mtu mwenye swali ya hifadhini, tutauliza jioni. Saa zimekimbia. Amina. Unanitaka nakuita. Ngoja nimuone mama. Yaani unisamehe, ulinikuta wakati ndio naingia darasani. Nikasema huyu nimpe tu kijana amsaidie.
Hamna shida, kila kitu kimekaa.
Umeendaje? Kila kitu kiko tayari. Kwa hiyo wanaweza wakawaletea chakula pale.
Naweza tu nikaleta.
Haya basi, andaa sahani zangu, ngoja nimwambie kijana aje akusaidie.
Nimeona zimeingia vumbi zilivyokuwa zimekaa.
Kwa hiyo unaziosha. Haya. Haya. Unaniamini? Kamwambia Pius. Sijui zile sahani alimletea huyu mama, muulize kama alimletea huyu mama zile sahani, kama hajazileta amletee ili aje amsaidie namna gani ya kuweza kupanga chakula hapo. Maana kishakuwa tayari. Karibu jirani. Oh.
Hapa
Sasa hizi anazipokeaga Johnson.
ni 160,000. Watu tuliofika leo ni watu 13, lakini watu
Kuna hawa wawili hapa, pesa yao inatoka kwa mchungaji anayo.
Amini ndio ambaye hajatoa tu katika watu ambao mama msika
Amini. Na mama Msika. Na mama Msika. Au hela yao mchungaji anayo.
ndio watu ambao hawajatoa. Alafu kuna huyu mmoja anaitwa nani, Shedrack Baraka Waboko, yeye ametoa shilingi 10,000, 5,000 akasema nimalize kesho.
Hata ile haina shida.
Na kuna watu wawili ambao hawajaja, ni Dorcas na Stefano, wametoa taarifa kwamba leo wameshindwa kufika.
Watakapokuja. Okay. Sasa hizi mimi sitaki kuzipokea. Si unafahamu hapo studio?
Yeah.
Zikunje hivi, mpelekee mchungaji, umpee maelezo.
Sawa.
Wengi tu maana nilimwambia kwamba nimekupa wewe hiyo kazi, utaziwakilisha kwake.
Sawa. Lakini sasa mama, nilikuwa naomba kuuliza, mimi nimedondoka kwenye dhambi,
Njoo hapo.
ni sawa kusimama mwenyewe tu kuomba toba au mpaka nisalishwe sala ya toba?
Umeondoka kwenye dhambi kivipi sasa?
Nimezini.
Okay. Piga magoti hapa. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mjoli wako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana kwa hofu yako uliyoweka ndani yake ameweka ukiri wake mbele ya madhabahu yako Bwana takatifu, maana Bwana anakupenda. Na Bwana, neno lako ambalo Bwana umesema kwetu kwamba kila ajaye kwako na auache uovu, na tena ukasema kila alitiaye jina lako hatatahayarika. Ninaomba Bwana Yesu, kwa sababu mjoli wako amelitaja jina lako, ameliita jina lako, naomba Baba ukampe kumsimamisha tena. Niko mbele zako Bwana, ninaomba uweza wako upate kuwa pamoja naye. Kwa utukufu wako Baba, tunapofanya maombi haya ya urejesho, Bwana naomba ukamrejeshe tena katika nafasi yake. Maana ulisema mwana aharibikiwapo wewe humrudi na kumrejesha kwenye nafasi yake. Wacha maombi haya yakafanyike urejesho katika nafasi yake. Katika jina la Yesu Kristo naweka wakfu mikononi mwako. Amen. Sema maneno haya, sema Bwana Yesu, niko mbele zako.
Bwana Yesu,
Wewe ni Mungu wangu.
wewe ni Mungu wangu,
Ninakuja mbele zako leo.
ninakuja mbele zako leo, nimeungama dhambi yangu, nimeanguka Bwana katika uzinzi, lakini Bwana wewe ni Mungu, naomba Bwana ukanirehemu, ukanisamehe, ukanisafishe kwa damu yako takatifu, nikawe safi tena mbele zako Bwana,
Ninaungama dhambi. Nimeanguka Bwana katika uzinzi. Lakini Bwana, wewe ni Mungu wa rehema. Naomba Bwana ukanirehemu, ukanisamehe, ukanisafisha kwa damu yako takatifu, nikawe safi tena mbele zako Bwana, ukaniondolee hatia hii mbele zako Bwana, neema yako ikanitoshe na kunisimamisha tena.
Hatia mbele zako Bwana, neema yako na kunisimamisha Bwana naomba usinihesabie dhambi hii, bali Bwana fadhili zako zilizokuwa zikaonekane kwangu.
Bwana Yesu, naomba usinihesabie dhambi hii, bali Bwana, fadhili zako zilizokuu zikaonekane kwangu. Bwana Yesu, najiweka wakfu mikononi mwako, achilia damu yako takatifu ikanisafishe na kunifanya upya, nikawe chombo kipya mbele zako tena.
Najiweka wakfu chini ya damu yako takatifu ikanisafishe nikawe chombo kipya mbele zako tena.
Kayafue mavazi yangu kwa damu yako takatifu, ili Bwana, kwa utukufu wako nikasimame mbele zako kwa uaminifu, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Kwa damu yako takatifu, ili Bwana kwa utukufu wako nikasimame mbele zako kwa uaminifu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, namkabidhi mtoto wako mikononi mwako, amina. Namweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, kwa damu yako takatifu uliyomsafisha nayo. Naomba kuanzia leo uweza wako ukaonekane tena kwa upya ndani yake. Shetani, nakutangazia huna mamlaka na amina, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasimama kinyume na kila mamlaka yako, zile roho zote za ushawishi ambazo umekuwa ukizileta karibu yake, ninazibomoa na kuzitokomeza kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Namweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Naomba Bwana ukapate kumtunza Bwana, ukamhifadhi katika mbawa zako, ukamkumbatie tena Bwana, neema yako ikaendelee kutenda kazi ndani yake Bwana, kwa utukufu wako Baba. Roho Mtakatifu akaendelee kuwa ndani yake Bwana, na ukamuongoze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mkabidhi mikononi mwako Bwana, kwa utukufu wako Bwana. Neema yako sasa ikambebe na kujaa ndani yake kwa wingi, ili Bwana neno lako linapokaa ndani yake asikutende dhambi. Kwa utukufu wako Baba, naomba malaika zako Bwana wakamzingire, na Roho wako Mtakatifu akamuongoze na kumshauri na kumlinda na hata kumfundisha katika njia zote na kumsaidia na kumfariji katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kushukuru. Amen. Uwe na amani ya Kristo. Amina. Yeah. Hiyo dhambi unatakiwa tumeifanya hivyo, imeisha, na wala shetani asikuhubirie tena. Hata ukiona hayo mawazo yanakuja, labda unataka kujisikia kama vile ulikosea, nasema nimetubu, nimeungama, nimetubu, damu ya Yesu imenisafisha. Yes. Yeah. Amen.
Lakini pia nilikuwa nauliza kwamba kwani vyombo vina maana gani katika ulimwengu wa roho?
Vyombo gani?
Kwa sababu kabla sijaanguka kwenye ile dhambi niliota kwamba kuna mtu yani amekuja, yani eneo nilokuwa naishi walikuwa wanafanya ukaguzi.
Sawa, mletee.
Walikuwa wanafanya ukaguzi. Sasa walipofika kwenye nyumba yangu, tulikuwa usafi tu nje, lakini walipofika kwenye nyumba yangu yule mwanaume ambaye alikuwa anakagua akaingia moja kwa moja mpaka ndani. Sasa mimi nikatoka mahali nilikuwa nanunua kama nilikuwa nanunua vitafunwa kwa nikaa namuona kaingia ndani, nikamfuata nikamwambia, "Kwa nini umeingia ndani na wakati ukaguzi ni nje?" Akanyamaza, hakunijibu. Akapita kila sehemu kila sehemu ndani ya nyumba. Akatoka, mimi nikawa nimesimama mlangoni, akatoka akaniambia hivi, umejitahidi kufanya usafi lakini vyombo vyako bado ni vichafu.
Ina maana ile roho ilikuwa iko ndani. Hiyo roho ilikuwa iko ndani. Sasa uliota lini hiyo?
Ilikuwa ni Jumatatu, kitu kama Jumatatu au Jumapili iliyopita.
Ungekuwa angalau umesema, tungeingia kwenye maombi ya utakaso. Kusafisha, ningekuhoji vitu vichache vichache kama ushauri ili kuondoa vitu. Yaani unakuta kwamba kuna roho ziko ndani yako ambazo zimebeba uhalali wa dhambi. Yamkini labda inawezekana labda kuna vitu ambavyo unavyo wewe ambavyo katika vitu hivyo ni mali ya shetani. Ndio hiyo unaona kwamba mtu aliingia kufanya ukaguzi, huyu akapenya. Sasa huyu alipenya mpaka chumba cha ndani, huyu aliingia mpaka ndani, alipenya mpaka kwenye moyo. Inaweza kuwa hata labda umekuwa unaishi na tamaa, labda unakaa ndio ufanye uzinzi, lakini umekuwa unaishi na tamaa fulani.
Kweli kabla ya alikuwa ananisumbua kweli, yani nilikuwa hata yani nilikuwa hata nikimuona hivi, yani nikimuona hivi mvulana hata kama ni ndugu yangu, yani mwili wangu unakuwa unawaka tamaa.
Yeah. Ndio hiyo sasa. Sasa huyu aliyeingia mpaka ndani ni aliyeingia kwenye moyo, kwamba hicho kitu kimejificha ndani na wewe ulikuwa ukijui kwamba kinaweza kikaja kikatoka. Sasa kwa sababu hiyo ni taarifa ulikuwa umepewa, kwa sababu hukuichukulia hatua, ndio shetani alichukulia nafasi akakuangusha. Tutaomba kwa ajili ya hilo, tutaondoa hiyo kwa sababu kama bado iko ndani Itakuja, itainuka tena.
Sawa. Bado bado.
Basi nitafanya na wewe maombi.
Sawa.